Kwa hivyo na asante waimbaji. Unajua karibu niseme tu tuimbie mpaka jioni. Waimbaji sijui kama mnashika kitu. Kuna namna wanavyoimba. Wanaimba vizuri. Mgala muue lakini haki yake ukamfanye namna gani? Umpe. Kwa hivyo mnaimba vizuri, Mungu awajalie. Na mgema akisifiwa mara nyingi ulitia tembo maji, msithubutu kulitia tembo maji. Tuko pamoja? Msithubutu kufanya hivyo. In fact tumeimba spaghetti. Zamani zile za ujinga pia mimi nilikuwa nakula spaghetti. Kabla sijamjua spaghetti na nini, wameimba spaghetti na kuku kuku, yes. Nikaona watu wanatoka langi mpaka wanaanza yes. Watala alikuwa anapenda hiyo maneno sana. Lakini kwa sababu sisi ni wana matengenezo, ninaamini ya kwamba hatungali tunabugia hizo vitu, si ndio? Because mwana matengenezo halisi anaishi kulingana na kila anachosema. Na hata katika hizo nyimbo ni mahubiri. Ni mahubiri ama sio mahubiri? Ni mahubiri. Kwa hivyo Mungu ametuita ili tuinue viwango. Na ningependa nisome hapa prayer thought alafu tuanze kwa haraka. Somo ni mafungu mengine, mafungu mengine nitayasoma katika Kiswahili, mengine nitaweka katika Kiingereza alafu tutaweka katika Kiswahili. Mathayo 28 fungu lake la 18 inasema Yesu akajibu, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Basi enendeni wapi? Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ndio wajibu mkubwa ambao tumepewa. Hiyo ndio maajabu ya Injili ya Yesu. Imekuja kuwatafuta wote wenye dhambi ili waweze kuokolewa, iwapo tu watakubali karama ama gharama aliyoilipia Bwana Yesu katika msalaba wa Golgotha. Na akasema hivi kwa sababu ya hili swala la Injili, katika Wakorintho wa pili sura yake ya 4, naanza aya ya kwanza. Andiko linasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, huduma hiyo ambayo tumeisoma kule, tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei. Kwa hivyo hatuwezi tukalegea kwa sababu tumepewa commission, tumepewa huduma. Na anasema lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika. All of us kama wana matengenezo tumekataa kabisa. Na akasema wala hatulegei kwa hila. Oh, hatuenendi kwa hila, hatuingizi craftness katika mambo ya Mungu. Na akasema wala hatulichanganyi neno la Mungu na uongo. Lazima tuweze kuelewa hivyo. Wana matengenezo wote tusiwe watu wa kuchanganya neno la Mungu na nini? Na uongo. Na akasema bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki. Na anasema dhamira za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Yaani ukihubiria mtu mpaka dhamira zake zinasema enyewe hii ilikuwa ni ukweli. This is absolute truth. Na akasema lakini verses 3, lakini iwapo injili yetu, ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa kina nani? Kwa wale ambao wanafanya namna gani? Wanaopotea, ambao Mungu wa ulimwengu huu, tunaambia Mungu wa dunia hii amewapofusha fikara zao wasioiamini injili, isiwazukie nuru ya injili utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa maana hatujihubiri sisi wenyewe. Hata mtumishi wa Mungu ambaye ametoka hapa, ninashukuru Mungu because nimeona dalili za Roho wa Mungu akimtumia. Na mimi sitakanusha chochote kila alichokisema. Chenye tutasema tutaongeza na kusaidiana. Tuko pamoja. Na hivyo ndivyo Roho wa Mungu anavyofanya kazi. Na anasema kwa maana sisi sote, sisi sasa hivi unajua tuwezi tukasimama hapa sisi wote. Tunasimama mtu mmoja mmoja, na tena kwa zamu, tena kwa utaratibu. Hatuko hapa katika mihadhara, tuko hapa katika kuelezana, kusemezana pamoja. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Fungu la mwisho wa Filipi 1. Tunasoma wa Filipi. Akasema Tito, samahani, ni wa Filipi, ni Tito, samahani, ni wa Filipi. Ni wa Filipi, samahani, nimekosea kidogo. Ni wa Filipi. Hebu confirm. Alafu mtaniambia ni wa Filipi nadhani, ni wa Filipi. Na ujue ni wa Filipi, mtu angalie kwa haraka ili tubadilishe. Lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kwamba mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa kuieneza Injili. Mwenye ni hicho kitabu, si ndio?
Ni Wafilipi. Kwa hivyo mnabadilisha, ni Wafilipi 1 kuanzia fungu lake la ngapi? La 12. Na in fact ukianzia fungu la kwanza utagundua kitabu cha Wafilipi aliyokiandika ni Timotheo akishirikiana na nani? Na Paulo. Sijui kama mnajua hivyo. Ni Paulo wakiwa vifungoni, wakiwa kwenye gereza, wakiwa wawili hivyo. Na tunaambiwa la, ama sio hivyo. Soma mstari wa kwanza. Mtu atusomee mstari wa kwanza. Wafilipi 1 mstari wake wa kwanza. Inasemaje? Ili ndio ni connect na hapa, ili uweze kuelewa maudhui katika muktadha. Tuende
Wafilipi 1 mstari wake wa kwanza nasema, Paulo na
wa kwanza tu peke yake. Paulo na nani? Na Timotheo ambao
Timotheo watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu.
Asante, achia pale. Kwa hivyo ni Paulo anayetuambia maneno haya na nani? Na Timotheo. Wanasema, lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa kuieneza Injili. Injili ya Yesu iko na msalaba, a cross, lazima uenende nayo wa kujinyima. Hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri katika Kristo miongoni mwa askari na kwa wengine wote pia. Anasema na wengine na wengi wa hao ndugu walio katika Bwana, hali wakipata kudhibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu.
Wengi wa hao
Yaani Paulo anatupwa gerezani, watu wengi wanaamini kwa sababu ya masumbuko yale aliyokuwa anayapitia yamezidi sana kudhubutu kunena neno la Mungu pasipo nini? Kwa maana Mungu hajatupa roho ya uoga, lakini ametupa roho ya nini? Ya nguvu na amani, jinsi ilivyo katika makanisa yote. Wengine, lakini akasema, wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina, na wengine kwa njia namna gani? Njia njema, wana matengenezo. Huo ndio wito wetu, tuhubiri habari za Kristo kwa njia namna gani? Njema. Hawa wanahubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimefanya namna gani?
nimewekwa ili nitetee Injili.
Nimewekwa ili niitetee Injili. Tumewekwa ili tuitetee Injili. We cannot do, hatuwezi tukafanya jambo lolote kuhusiana na ukweli, bali kwa sababu ya ukweli. Hiyo ni Wakorintho wa pili 13 fungu lake la ngapi? La 5. Bali wengine wanahubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu. Na akasema 18, yadhuru nini basi? Paulo anauliza, yadhuru nini basi? Lakini kwa ajili, kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anafanya namna gani?
Anahubiriwa.
Tupige magoti tuombe. Mtakatifu Baba wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu sana, Baba uliyetuumba tena ukatukomboa baada ya anguko la Edeni. Tumesimama mbele zako na tumepiga magoti kwa imani mahala hapa ambapo umepatenga ukapafanya mahali pa ibada kwa watoto wako siku ya leo. Tunakushukuru sana kwa sababu ya mpango mzima wa ukombozi. Tunakushukuru kwa sababu umetushirikisha ya kwamba sisi tuliokuwa tumetengwa nawe kwa sababu ya dhambi, umeturegesha katika pendo lako. Jina lako litukuzwe daima. Mchana wa leo tumekongamana hapa ikiwa ni Sabato takatifu ili tuweze kukufahamu zaidi. Tunakuomba ujifunue kwetu kwa njia ile itakayokupendeza, na ukweli wako Baba utakapodhihirika, wengi tuweze kuvutwa kwako zaidi ya jana. Mapenzi yako yatimilike. Roho aliyezungumza katika vipindi ambavyo vimepita awe ndiye atakayetusaidia kuyaelewa yaliyo makusudi yako, ili tuumbike imani yetu katika msingi ulio thabiti, ili tusije tukachotwa na mafundisho yasiyo na msingi katika neno lako. Kukuja kwako kumekaribia, lakini hatujawa tayari. Tusaidie Mfalme, tunapoanza somo hili, kila mmoja wetu ukatuhudumie kwa kadri ya wema wako. Ni ombi letu kupitia kwa jina kuu la Yesu, kwa huduma za Roho Mtakatifu tumeomba tukisadiki. Na kuomba, tuko nyumbani mwa Mungu, usithubutu kulala. Vile tu mmekuwa makini katika kipindi kimepita, tena usilale. Tuko pamoja. Na tumeomba.
Tumesoma na tutaenda kwa roho ya unabii na Biblia kulingana na Isaya 8:20. Wakati mwingine utaweka data ili utusaidie where necessary pale, lakini tutajaribu kusoma nikifafanua. Hii ni Shuhuda kwa Kanisa, juzuu ya 3, Testimonies for the Church volume 3 page 381, ukurasa wa 381 aya ya kwanza. Juzuu ya 3 ya Shuhuda kwa Kanisa inasema ile commission yenye tumesoma, ule huduma tuliopewa, tunaambiwa the mission of the Church of Christ is to save the perishing sinners, ya kwamba huduma ya kanisa la Mungu duniani ni kuwaokoa roho, kuongoa roho za wenye dhambi zinazoangamia. It is to make known the love of God to men, ni kusababisha upendo wa Kristo ujulikane machoni pa wanadamu, and to win them to Christ, na kuwaleta, kuwavuta kwa Kristo, by the efficacy of the love, kutokana na ule upendo, kamba za upendo wa Kristo. Na akasema the truth for this time, ukweli wa wakati huu, anasema must be carried into the dark corners of the earth, lazima ipenyezwe, ingizwe katika pembe za giza za ulimwengu wa sasa. And this work may begin at home. Kazi hii inaanzia wapi? Nyumbani. Maana nyumba zetu zikiwa zimesimama, kanisa litasimama. Tukidhani kanisa litasimama na nyumba zetu hazijaongolewa, tuko tumenoa. Kwa hivyo kazi, it is what we call the gospel order. Ni mpango wa injili ya Yesu. Lazima ianzie wapi? Nyumbani. Na ndio maana Adventist Home inasema nyumbani ni kanisa ndogo la nyumbani. Haya, alafu anasema the followers of Christ should not live selfish lives. Wafuasi wa Yesu wasiishi maisha ya ubinafsi, but imbued with the spirit of Christ, wakiwa wamechochewa na roho wa Yesu, they should work in harmony with him. Tufanye kazi katika ushirika na Yesu. Haleluya. Twende unielewe vizuri. Haya, tunakuja hapa katika Selected Messages book 1. Jumbe zilizonukuliwa ukurasa wake wa gombo la kwanza, tunasema volume 1, alafu page 411 paragraph 1. Anasema the light of the glory of God, nuru ya utukufu wa Mungu must fall upon us, lazima ituangukie, itunyeshe. Na anasema we need the holy unction from on high, tunahitaji mguso wa Roho Mtakatifu kutoka mbinguni. Na anasema however intelligent, however learned a man may be, hata kama uko na akili za aina gani, kama wewe ni msomi kiasi gani, tunahitaji mguso wa kiroho. Na anasema he is not qualified to teach unless he has a firm hold of the God of Israel. Haistahili mtu yeyote hapa, haujaruhusiwa kuhubiri, ni mpaka umeguzwa na mguso wa kimbingu. Imeandikwa, ndio hii hapa. Na huyu Mungu anayeguza wanadamu watendakazi ni Mungu wa Israeli. Na anasema he who is connected with heaven, yeyote yule ambaye ameunganishwa na mbingu, tunasema will do the works of Christ, atafanya kazi za Yesu. By faith in God he will have power to move upon humanity. Atakuwa kwa imani amemwamini Kristo na atakuwa na nguvu ya kuguza mioyo ya watu. Tunaambiwa he will seek, angalia atatafuta nini? Mnishike vizuri, atatafuta kutafuta kondoo wa nyumba ya Israeli. The lost sheep of the house of Israel. Israeli ni nani? Tunakuja hapo. Atatafuta kuongoa nani? Kondoo wa nyumba ya Israeli. Na anasema if divine power does not combine with human effort, kama nguvu za kiungu hazitashirikiana na nguvu za mwanadamu, anasema it would not give a straw for all that are what that the greatest man could do. Haiwezi kuonyesha vile hata kazi ya mtu mkuu anaweza akaifanya. The Holy Spirit is wanting. Yaani kazi ya Roho Mtakatifu imekosa sana katika huduma zetu. Nothing, sikia hii sehemu, nothing, hakuna kitu kinachomtisha, kinachomfanya frightens nini? Ni kuogofya. Hakuna kitu kinachoogofya Mama White, nabii wa Mungu, kama kuona roho yule wa kutofautiana, the spirit of variance manifested by brethren, ile hali ya kutofautiana tofautiana, hicho kitu kinachukiza mbingu sana. Maana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni umoja, wanashirikiana katika plan of salvation. Na anasema we are on dangerous ground, tuko katika Sehemu hatari sana. Aje? Aya, sikia. When we cannot meet, kama hatutakaa chini. Hey, kama nani? Kama Wakristo, na kuangalia yale masomo ambayo yanagongana gongana. Masomo ambayo yanafanya namna gani? Controverted points. Na anasema I feel, mjumbe wa Mungu anasema ninahisi kana kwamba ninaweza I can do what? Flee, nitoroke kutoka mahali kama hapo, lest I receive the mold, nisije nikaguzwa na roho yule ambaye si wa utaratibu wa kuchunguza mafundisho ya Biblia. And that's why we are here. And that's why pia mimi nimeshukuru sana hawa ndugu zetu. Yaani tumekuja pamoja katika kanisa mama, wacha tuseme waziwazi, hawataki kushirikiana, hawataki kusemezana, reasoning together hawataki, lakini neno la Mungu linasema hiyo sio utaratibu wa mbingu. Haya, tuende na uangalie hapa, amesema nini? Kondoo wa nyumba ya nani?
Israel.
Shika hiyo point vizuri. Tunataka kufuata hawa kondoo wa nyumba ya Israeli ni akina nani? Tuende tuone jukumu tulilopewa. Mathayo 10 fungu lake la 5.
Anasema hivi, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Hao nao
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Na katika
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Je, mnaelewa injili hii yenye tumepewa kila mtu duniani iko na mpango? Mungu ni Mungu wa mpango jinsi ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Kwa hivyo basi alipowapatia wanadamu injili, aliwapatia na program, mwongozo, manual ya kufollow, ya kufuata. Hauwezi ukaenda kinyume na mpango wa Mungu. Amesema wale thenashara, wale ni wanafunzi wa Yesu 12, aliwapa nguvu, akawaambia kwamba ati mnapoenenda, aliwatuma akawaagiza mkisema katika njia ya mataifa msifanye namna gani? Msiende. Kwa nini? Na wote Yesu alikuja akaipenda ulimwengu mzima, hata watu wa mataifa. Mbona Yesu anawaambia msiende? Aya, time and place, ile kanuni yenye mwalimu alikuwa ametuambia tutaizingatia. Afadhali sana mshike njia na muende kwa kina nani?
Kondoo waliopotea
Kondoo wa nyumba ya Israeli. Na akawapatia hata message yenyewe. Mkienda uambie aje, verse 7 inasema mkienda muambie, hubirini mkisema ufalme wa Mungu umefanya namna gani?
umekaribia.
Ukienda katika Mathayo sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza, wa pili, wa tatu na 4, Yohana katika siku hizo alitokea jangwani akihubiri, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni mkabatizwe, si ndivyo? Ingia Mathayo 20 fungu lake la 7 linasema, naye Yesu punde tu alipokwisha kubatizwa, hata fungu lake la 17, alienda jangwani na akaanza kuhubiri akisema, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia.
Umekaribia.
Ndio hii hapa Mathayo 10, nayo wanafunzi wameshikilia the present truth, the kingdom of God is what? Is at hand. Injili yetu ni nini? Injili yetu ni nini sisi wana matengenezo? Twende. Twende, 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 twende. Haya, akasema hivi, kuna sehemu zingine nitasoma na ingine utasoma kwa Kiswahili. Hii ya Kiingereza unasoma kwa Kiswahili. Tuko pamoja? Haya. Hii Matendo ya Mitume 1 fungu lake la 8. Uye gospel tuliona kwanza katika roho ya nabii imesema ianzie nyumbani. Tumekuja kanisani kwa nyumba ya Israeli, kondoo waliopotea. Na anasema hapa, na mtapokea nguvu nanyi atakapoajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Jina jingine la wana matengenezo wa kweli ni mashahidi, sio mashahidi wa uongo, mashahidi wa nini? Wa kweli. Nanyi tusikia, and mtakuwa mashahidi wangu kuanzia wapi?
Yerusalemu,
Alafu Judea, alafu wapi?
Samaria.
Mwisho wa dunia inakuja mwisho. Mbona sisi tunabadilisha, tunataka kuanza na dunia, alafu tukuje Samaria, tuende Judea, ndio turudi Yerusalemu? It cannot. Haiwezekani. Yesu anatuambia lazima tuanzie wapi? Charity. Mwingereza anasema charity begins where? At home. At home. Hauwezi kwenda kuhubiria mtu mwingine ilhali wewe mwenyewe haujahubiriwa. Haya, tuende kidogo ili tuweze kuona mambo haya ambayo tumesoma yameandikwaje katika roho ya unabii, katika kitabu kinaitwa Acts of the Apostles. Matendo ya Mitume page yake ya 27. Page 27. Before, kabla Yesu hajaenda mbinguni, Yesu alipatia wanafunzi wake jukumu, wito, kazi, commission aliwapatia. Alo, mmeanza kulala huko nyuma.
Na anasema he told them that they were to be his executor of his will. Wao ndio walikuwa wakuwe mashahidi wake katika yale yote mapenzi yake. Na anasema in which he bequeathed the world to world the treasure of eternal life. Mambo haya yote yaliyokuwa yanahusiana nini? Na wokovu na uzima. Na anasema you have been my witness, mmekuwa wanafunzi wangu ya maisha yangu ya kujitolea kwa niaba ya ulimwengu. And he said, na akawaambia tena, you have seen, mumeona kazi yangu kwa njia ya nani? Kwa nani? Kwa Israeli. Mumeona vile nimefanya kwa miaka mingapi? 3.5. Mumeona. And anasema, and although my people, licha kwamba watu wangu will not come to me, hawangenikujia mimi. Ukisoma Yohana 1:12, alikuja kwa wake na walio wake wakamkataa. Anasema hawangekuja kwangu ili wawe na uzima. Although, sikia mteule, alo, unajua shetani ni mjanja sana. Mchana huwa anafanya watu wanaanza kulala, na mimi sitaruhusu mtu alale hata kwa vyovyote vile, sitaruhusu. Haya, anasema ijapokuwa nani? Makuhani na nani? Na viongozi have done unto me, wamenitendea yale yote walionitendea mimi, although they have rejected me, ijapokuwa wamenikataa mimi, they shall have still another opportunity. Oh, haleluya! Watakuwa na nafasi nyingi. Alo, amjakamata. Mjue topic yangu itakuwa inazungumzia separation. How and when, lini na saa ngapi? Haya, tunaona ijapokuwa wamenikataa watakuwa na nafasi nyingi. Tuko wapi? Of accepting the Son of God. You have seen that all who come to me confessing their sin. Mumeona wale wote wanaonijia mimi wakitubu dhambi zao wanapata nafasi ya kuokolewa. Na anasema I freely, ninawapokea bure kabisa. He that cometh to me, I will no wise cast out. Yeyote anayenijia mimi sitamtupa nje. To my disciple, na akawaambia nyinyi wanafunzi wangu, sikiliza mteule, nyinyi wanafunzi wangu, sikiliza, I commit this message of mercy. Nimewapatia huu ukweli wa nini? Wa rehema. Anasema it is to be given to the Jewish. Inafaa ipewe kina nani? Unajua ukiona jirani yako analala na wewe hata umshughulikii kidogo, utakuwa unaleta matatizo kwa kanisa. Utasema ni kwa katika muktadha huo kidogo, watoto na Lucy, Lucy, where are you? Pick the children and chukua watoto uwafundishe hapo nje. Watoto ite wakalia ngumu kidogo. Yes, tutoke tu pole pole. Yes. Muso na kadhalika, tutoke. Yes, watoto wanapotoka, toto tuende tufundishwe. Aya, watoto wanapoondoka, tutoke tu pole pole. Children. Hebu sikiliza mteule wa Mungu. Mada ya leo ni ya umuhimu mkubwa sana na inaongezea tu kwa mafunzo yenye mwalimu ametupatia. Anasema, nyinyi wanafunzi wangu, nimewapatia ujumbe wa rehema, ujumbe wa wokovu. It is to be given kwa nani? Wateule wa Mungu. Kama tunaamini roho ya unabii na tunaamini Biblia, hatutachanganyikiwa kwa vyovyote vile. Anasema itapatiwana kwa Wayahudi na kwa nani? Kwa watu wa mataifa. Tuko pale Bwana. Na anasema inaanzia wapi? Injili inaanzia kwa Israeli kwanza. Injili inaanzia kwa Israeli kwanza. Na anasema and then to nation, inaenda kwa mataifa, kwa lugha na watu na wale wote watakaoamini. Sikia, wale wote watakaoamini must be gathered in what?
One church.
Amjashika. Wanakusanywa wapi? Kanisa moja. Leo kuna kanisa moja ama kuna makanisa mengi? Ni kanisa gani hili lenye watu wa Mungu inafaa wakusanywe ndani? Haya, shikilia tu hapo. Tuko hapa kusaidiana, tuko pamoja. Wote watakaoamini, kama tumefuata mpango wa Yesu, wanakusanywa kwa kanisa moja. One church. Twende kidogo. Nasoma nukuu nyingine, Desire of Ages. Tumaini la vizazi vyote. Ukurasa wako wa 351 aya ya kwanza. Inasema the disciples of the disciple. Okay, ninaomba hivi. Nani anajua kusoma vizuri ili usome kwa Kiingereza na mimi niweke kwa Kiswahili, itaninusuria wakati. Hapo someone to read. Yes.
The disciples on their first missionary tour
Wanafunzi wa Yesu katika safari yao ya kwanza ya umishonari
were to go only
walikuwa waende tu
to the lost sheep of the house of Israel.
katika kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Ngoja kidogo. Hiyo tunaelewa. Hiyo tunaelewa. Tumeona Yesu baada ya kufufuka kwake, mission ile yenye aliwatuma Matthew 28. Labda niulize darasa kidogo tu because kuna wakati mtauliza maswali. Je, Mathayo 28 imeandikwa baada ya Yesu kufufuka ama kabla ya Yesu kufufuka? Bwana nani anajua? Anyoshe mkono aniambie. Mathayo, yes mwalimu. Baada ya kufufuka. Na wanatumwa wapi? Andiko linasema wametumwa kwa nyumba ya Israeli, kondoo waliopotea. Imagine, hata baada ya kumwangika Yesu, still Yesu anasema enendeni kwa wao muwahubirie. Alafu anasema tuende.
If they had now preached the gospel to the Gentiles
Kama wangefanya makosa waende wahubirie watu wa nje, watu wa mataifa, hawa wanafunzi,
or the Samaritans,
ama waende kwa Wasamaria,
they would have lost their influence with the Jews.
wangekosa ushawishi na Wayahudi. Hawangejulikana, wangekuwa strangers, kwa maana wameenda nje lakini hawajahubiri ndani. Haya, twende.
By exciting the prejudice of the Pharisees,
Kwa kuleta kile kiburi, kuchochea kile kiburi cha Mafarisayo,
they would have involved themselves in the controversy which would have discouraged them at the outset of their labors.
wangeweza kusababisha malumbano, controversy ambazo zingewavunja moyo mwanzo mwanzo mwa kazi yao. Twende mwalimu.
Even the apostles were slow to understand that the gospel was to be carried to all nations
Ati hata mitume walikuwa ni wa namna gani? Ni wa mwendo wa pole pole wa kuamini ya kwamba injili ilikuwa ihubiriwe kwa mataifa yote. Lakini hebu sikia, lakini ni mpaka wao wenyewe wangeelewa, wangekubali ukweli huu.
until they themselves could grasp this truth, they were not prepared to labor for the Gentiles.
Hawakuwa wametayarika kutumikia watu wa mataifa. Tumetayarika? Je, tumekuwa wana matengenezo vikamilifu kabisa kiasi kwamba tunaenda kuhubiria watu wa nje? Andiko linauliza swali. If
If the Jews would receive the gospel,
mimi ninasoma tu vile yenye imeandikwa, kama
if the Jews would receive the gospel,
Wayahudi wangekubali injili.
God purposed to make them his messengers to the Gentiles.
Oh, kwa hiyo ili ujumbe ufikie mataifa ni sharti Wayahudi wakubali ujumbe wafanyike kukuwa wanafunzi wa Yesu. Basi watawatumikia watu wa mataifa. Therefore,
Therefore, they were first to hear the message.
ni wangapi wanafollow hiyo taratibu? Ninasema hivi kwa sababu pia najua katika kanisa letu mama, kitu yenye unasikia kila wakati ni crusade, ni crusade, ni crusade, ni crusade. Sijui kama mnajua hivyo, lakini ndani kunaungua, ndani kunachomeka, lakini tunataka kuenda kuleta watu wakuje wachomekee ndani. Mungu afanyangi program aina hiyo. Ninakuambia ukweli. Na hivi ndivyo waliambiwa mwanzie wapi? Jerusalem. Twende kidogo, tupige hatua kidogo, tusikie andiko lingine ili tuweze kuona. Na hapo ndio labda ndio huwa tunatofautiana kidogo na wana matengenezo wengine kidogo kwa kukosa kuenda na time and place. Yesu alikuwa ameambiwa watafanya mpaka lini? Tuende tusikie.
And he shall
Hii ni Great Controversy page 327 paragraph 2. Inasema
confirm the covenant with many.
ati Yesu ameenda wapi sasa? Ameenda katika Danieli 8 fungu lake la ngapi? 14. Na sote wenye tuko hapa tunaamini sanctuary, ujumbe wa hekalu. Tunaelewa ya kwamba 2300 days ziko zimekuwa determined. Mungu anaenda na wakati, lakini lile juma la katikati, mnalielewa? Lile juma moja lina umuhimu mkubwa sana. Hilo juma lilikuwa la kufanya nini? Utagundua kwamba Masihi Yesu lilikuwa limeaposhoniwa ama limepewa kwa makazi ya Masihi. Alikuwa afanye kazi kwa juma moja, lakini katikati mwa juma ndio alikatali. Lakini anasema hata kama amenikataa pale katikati mwaka wa 31 AD, basi watabakia na miaka mingine mingapi? Mitatu. Tuende tusikie.
And he shall confirm the covenant with many for 1 week. The week
Juma atathibitisha agano na wengi kwa juma moja.
here brought to view
Juma ambalo limeletwa hapa katika mtazamo huu
is the last one of the 70.
Oh, kwa sababu zile 2300 days zimewekwa katika viwango tofauti. Majuma ya kwanza ni 70, lakini 69 weeks zimepita, basi imebakia juma moja la majuma 70. Tunaambiwa hilo juma ndilo hilo linaangaziwa hapa lenye ni kazi ya Yesu. Tuende
It is the last 7 years of the period allotted especially to the Jews.
hati nini? Ni miaka ngapi hiyo? Miaka 7 iliyopewa Wayahudi. Na nawauliza swali, kuna mahali popote ndani ya andiko la Biblia ama nje ya andiko la Biblia ambapo uliwahi ona Wayahudi wakifanya nje ya hilo wanafunzi wa Yesu wakifanya kazi nje ya Yerusalemu? Hamna, na utaona hamna. Walikuwa wanafanya wapi? Kwa maana waliambiwa kwamba msiende huko, lakini baada ya probation yao kufungwa, tuende Christ during this time,
During this time, extending from 27 AD
angalia kuanzia 27 mwaka wa 27 AD mpaka 1 mpaka when 34 AD.
to 34 AD,
Kwa hivyo tutakuwa tukikuja in our time tuulize ni muda gani uliopewa Seventh Day Adventist? Je, probation imefungwa ama bado? Oh yes, tuende Christ.
at first in person,
Yesu mwenyewe akiwa mtu binafsi alifanya nini?
and afterward by his disciples,
Na baadaye akatuma wanafunzi. Kwa hivyo Yesu alifanya kazi kwa siku ngapi? Miaka 3 na nusu. Baada yeye kuangikwa msalabani akaenda mbinguni, akaachia wanafunzi wake kwa miaka mingapi? 3.5. Wanafanya kazi ndani ama nje?
Ndani.
Andiko linasema ndani. Alafu
extended the gospel invitation especially to the Jews.
to especially to what?
The Jews.
Kwa Wayahudi. Tuende? Alafu
As the apostles went forth with the good tidings of the kingdom,
oh, ndio hiyo tuliona. Mitume walipoenda na habari njema za wokovu,
the Savior's direction was,
agizo la Yesu ilikuwa
"Go not into the way of the Gentiles,
msiende kwa watu wa mataifa,
and into any city of the Samaritans
hata katika vijiji ama mji wa Wasamaria msiingie.
enter ye not, but go rather to the lost sheep of the house of
Kwani Yesu hakuwa anapenda Wasamaria, hakuwa anapenda watu wa nje, alikuwa anawapenda, lakini anajua time and place, muda wao haujafika. Kwa hivyo akamwambia, enendeni kwa kondoo ya nyumba ya Israeli. Sisi wenye tumekaa hapa sote tuana matengenezo na Mungu anatupenda sana. Tuna follow huo mpango ama tumeanzia nje tunataka turudi ndani sasa? Ngoja tuende kidogo tutasikia. Tusikie. Great Controversy page 328 paragraph 1 inasema
The 70 weeks, or 490 years,
ati majuma 70 ama miaka 490
especially allotted to the Jews,
sana sana ambayo imeelekezwa kwa imepangiwa Wayahudi,
ended, as we have seen,
imeisha vile tumeona
in 34 AD.
katika mwaka gani? Wa 34 AD, mwaka wa 34. Na Yesu alikufa mwaka gani?
31.
Sasa tuanze kupiga hesabu. Miaka 3 hii na nusu, injili ilikuwa wapi? Nje ama ndani? Haya, hiyo ni kisungumkuti, lakini tunajibiwa in 34 AD at that time.
At that time, through the action of the Jews and
Ndio hao sasa viongozi wa Kiyahudi kupitia kwa kitendo cha viongozi wa Sanhedrin, wacha niwaite mapasta siku hizo wa Kiyahudi hawa,
the nation sealed its rejection of the gospel
Ati taifa liliweka ukomo katika nini?
by the martyrdom
Kukataa kwa nani?
of Stephen
Kwa wakati walipompiga Stefano mawe
and the persecution of the followers of Christ.
na wakaanza kuwatesa Wakristo wa Mungu. Na tunaambia hence, ukiona hapa chini the message sasa inaenda wapi? Inaenda kwa mataifa. Mimi labda kwa wale mwenye aliye na moyo wa kutaka kuelewa ataelewa, lakini sikia mteule, ombi langu naomba tusikie Matendo ya Mitume. Fungua kwa Biblia Kiswahili, nimeweka kwa Kiingereza, tuone kama hivyo ndivyo. Uangalie, tunatumia vyombo viwili, Biblia na roho ya unabii. Haya, tusikie kama hivyo ndivyo ilivyofanyika ama haikufanyika hivyo. Matendo ya Mitume ngapi?
Matendo ya 13 40
13 fungu lake la 46.
anasema hivi: Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa, wakasema
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa, with boldness, wakasema
kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe Kwanza,
Oh, neno lilikuwa linenwe wapi? Kwa nyinyi Wayahudi kwanza, lakini
kwenu kwanza. Lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali
wanakataa present truth, wanalisukumia mbali.
na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twawageukia mataifa.
Oh, sasa wanapeleka ujumbe wapi?
Kwa mataifa.
Kwa mataifa. Kwa hivyo hata Yesu alipokuwa hapa duniani, ijapokuwa alianza na tutaona hapa mbele vile alivyoanza, alijua hawa Wayahudi watamkataa na watamkataa kweli, lakini itafikia wakati probation yao inaonekana kana kwamba inafungwa, sasa ndio wanaenda hii nje, na tunaambiwa hata mataifa waliposikia walifurahi sana. Unaona, ukiendelea kusoma na ninazingatia muda mpaka fungu lake la 40, watu wa mataifa waliposikia nyinyi ndio mmekuanga na hii ujumbe na mmekataa, wao wakafurahia sana, wakamtukuza Mungu Baba wa mbinguni. Haleluya! Je, tunafuata huo mpango ama hatufuate? Ama tumekuwa tuna viburi, ama tunataka kufuata njia zetu? Tusikie kidogo haya. Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume 18 fungu lake la kwanza inasema, nitasoma hii sehemu ya juu. Oh, soma.
It was at the ordination of the 12
Ati ni wakati wa kuweka wakfu wale wanafunzi. Hey, jamani, hata time nitasimamisha kidogo. Sikia, tusimame kidogo, tusimame. I don't know, nimekuwa boring ama namna gani? Sasa ndio ubaya wa kukula lunch wakati mwingine. Eh? Hebu jinyoshe tafadhalini. Simama tu jinyoshe. Juu hii haiwezekani tumkakaa hivi. Kwa nyumba ya Mungu kunaendaje? Nasoma hii statement kama mumesimama hivyo, alafu mkae. It was at the ordination of the 12 that the first step was taken to organization of the church. Yaani ni wakati ule Kristo aliwateua wale 12, aliweka msingi wa kwanza wa kuweka mfumo wa kanisa, that after Christ's departure was to carry on his work on earth. Kaeni chini. Haya, sijui kama unaona, mimi nimekupeleka mwanzo penye mambo ilianza. Tunaambiwa kanisa lenye Yesu alianzisha yeye mwenyewe baada ya injili yake kukataliwa ni kanisa la nani? La mitume. Na mitume Yesu alipowaita, hata yeye mwenyewe akaangikwa msalabani akaenda mbinguni, aliwaacha wakiwa ndani ama nje? Wakiwa ndani. Ndio hii tunaambiwa wakiwa ndani mpaka mwaka gani? 34 AD. Kwa hivyo aliwaacha tukiwa na systems ngapi? Mbili. Ya Wayahudi, main church, mother church, kanisa mama na kanisa la mitume, vikundi viwili vikiwa ndani vinapingana. Haya, tukuje hapa kidogo ili tuweze kuelewa. Desire of Ages. Desire of Ages. Oh, hii tulisomewa. Ile yenye mtumishi alisoma mimi siwezi, hakuna haja ya kurejelea, si ndio? Because alisoma statement zingine nikashukuru Mungu. Oh, kumbe Roho wa Mungu anatu harmonize, anatufanyia. Hii tulikuwa tumesoma. Kwa hivyo unaona vile tulivyo. Hiyo nuru, hiyo nukuu ukiisoma unaiweka katika muktadha. Maana tumepewa sheria za kusoma neno la Mungu la unabii. Unapoiweka katika muktadha na hata mareformers wote wakafuata hiyo njia, unaenda na wakati. Kwa hivyo Yesu hata withdraw kutoka katika kanisa haikumaanisha kwamba ameondoka kabisa kabisa. Wanafunzi wake walisalia pa, na tutaona. Tukuje hapa kidogo, Desire of Ages, ili tuweze kuona walikuwa na operate nini. Desire of Ages page 719 paragraph 3. Kulikuwa na kanisa kubwa na kanisa ndogo, lakini yote liko chini ya mfumo mmoja. Yaani iko not mfumo mmoja, iko chini ya period moja. Period moja. Kanisa walikuwa hata na mahali pa kupeleka zaka, mahali pawili. Moja ya Sanhedrin na nyingine ilikuwa ni ya nini? Ya mitume. Judas alikuwa ana mweka hazina wa kanisa gani? La Wayahudi waliokuwa wamemkataa Yesu, ama Wayahudi wale ambao walikuwa wamemkubali Kristo kwa mujibu wa wanafunzi wa Yesu? Ilikuwa ni gani? Wanafunzi. Tusome hapa.
when Jesus presented to the rich young ruler
Yesu alipopeana kwa yule kijana tajiri, yule mkuu kijana, akampatia zile misingi ya kukubali wanafunzi.
the condition of the discipleship, Judas was displeased.
Judas, mwanafunzi mmoja wa Yesu, akakasirika sana, akasema,
He thought that a mistake has been made.
akadhani ya kwamba makosa imefanyika. Unajua Yesu alikuwa amemwambiaje? Ili ukitaka kunifuata mimi, ukitaka kukua katika hili kundi ndogo, oende uze ulivyo navyo vyote, alafu ukuje unifuate. Judas kwa sababu alikuwa ni mweka hazina akakasirika, akasema hii ni makosa. Huyu jamaa ni tajiri, akikuja na sisi ndio tutapata pesa ya kusupport injili. Imekuwaje unamwambia auze vyote? Oh yes, akasema
If such men as this ruler could be connected with the believers,
Kama mtu mkubwa kama huyu, tajiri kama huyu, angeunganishwa na waaminio, wana matengenezo tuseme kwa leo,
they would help sustain Christ's cause.
Oh, huyu atasaidia sana kusaidia kazi ya Mungu. Nyinyi mnaona aje mawazo ya Judas? Si ni mazuri? Lakini nini iko ndani yake? Anataka huyu jamaa tajiri akuje, ndio kwa sababu yeye ni mweka hazina, atakuwa akijilipa. Kazi ndogo ndogo aliyokuwa akiifanya yeye mwenyewe Judas, andiko linasema alikuwa anajilipa. Si mmesoma hivyo katika haya? Alafu anasema
If Judas were only received as a counselor,
kama yeye alikuwa amechukuliwa kama mshauri, alidhani
he thought he could suggest many plans for the advantage of the little church.
oh, kama yeye angekuwa ndio mshauri, basi angeweka mawazo mengi, angepeana suggest what? Many plans, mipango mingi kwa sababu ya kanisa gani? Mjaelewa. Kanisa gani? Kanisa ndogo. Kwa hivyo kuna kanisa ndogo na kuna kanisa gani? Kanisa kubwa. Zote ziko na hazina ngapi? Hazina mbili. Oh yes, lazima uelewe hivyo. Je, hivyo ndivyo itakuwa katika wakati wetu ama haitakuwa? Itakuwa hivyo. Na ndio maana tunaulizana hivi, tithes na offering ambayo sitaingilia pale ni matengenezo makubwa sana. Mambo ya zaka na sadaka haipeani mahali popote pale, ila tu inapeanwa wakati unapo promote, ambapo una kusukuma injili ya Yesu. Na injili ya Yesu kwa wakati wa sasa tunaita ni present truth, ukweli wa wakati. Haya, turuke kidogo, turuke kidogo, nitaruka. God chose himself, suffer Christian, do not they blaspheme. Okay, naruka. Yes, alianza na kina nani? Kabla hajaondoka alianza na nani? Desire of Ages page 141 paragraph 2 inatupatia with the calling. Alianza na nani? Walioanzisha hiyo kanisa ndogo ni nani?
With the calling of John and Andrew and Simon,
Alipomuita Yohana, Andrea na Simoni
of Philip or Nathanael,
na Filipo na Nathanaeli,
began the foundation of the Christian church.
akaanzisha msingi wa kanisa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa mpango, akaanzisha msingi wa kanisa. Hawa wengine akina Nathani, akina Filipo, they leave all their work to minister, wakaachana na shughuli zao ili waje. Mimi naruka mtumishi kwa sababu ya wakati. Tusikie, wengi wanasema Yesu aliwithdraw na akaenda kabisa kabisa. Hebu turudi katika Mathayo. Yohana 11 fungu lake la 7, lakini mstari naotafuta ni 16. Usikie. Na waliwahi rudi ama hawakuwahi rudi? Tusikie. Nani yuko pale?
Yohana 11
Injili ya Yohana 11 mstari wa 7 hadi 20 hadi 16.
inasema hivi: kisha baada ya hayo akawaambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga mawe kwa mawe,
Unasomanga ukikwama sana wewe. Juzi juzi Wayahudi walikuwa wanatafuta kukufanya namna gani? Kukupiga mawe. Wanataka kupiga nani? Yesu. Lakini sasa tena unaenda huko.
nawe unakwenda huko tena?
Hebu sikia, walitaka kumpiga mawe. Tena huko ndio unaenda. Juzi ulitaka kutolewa ushirika. Tena huko ndio unarudi. Sikia, ulifukuzwa. Peleka huko hiyo ujinga. Tena unarudi huko. Wakasema
Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12?
Akauliza swali, na nyinyi mnaonaje? Saa za mchana si 12, tuende?
Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. 11. Aliyesema hayo,
Aliyasema hayo.
kisha baada ya hayo akawaambia, Rabi yetu Lazaro amelala,
Rafiki yetu Lazaro amelala,
lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
ninaenda ili nipate kumwamsha. 12.
Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona.
Ataamka. Tuende.
Lakini Yesu aliwaambia,
Lakini Yesu alikuwa
lakini Yesu alikuwa
amenena.
amenena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa.
Alafu 15.
Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twende kwake.
Twende kwake. 16.
Basi Tomaso aitwaye Pacha
Tomaso huyu ni, unajua huyu alikuwa huyu mwenye Anaarifiwa kwamba amekufa ni mojawapo ya kanisa la Kiyahudi. Naye Tomaso aitwaye Pacha akasema,
Akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye.
Twende pia sisi tukufe pamoja na yeye. Walienda ama hawakuenda? Walitaka kumpiga kwa maana Lazaro amekufa na yeye. Twende pia sisi tukufe. Kama Yesu wetu atakufa, tukufe pamoja na yeye. How many of us are ready to die kwa sababu ya Injili? Ama unaogopa kuwekwa kwenye gereza? Ati ukienda kanisani watakushika? Oh no. Hebu sikia kidogo, tusikie hapa inasemaje. Desire of Ages, page 527 paragraph 4. Read my friend.
Then said Jesus unto them plainly, Lazarus is dead.
Akasema hiyo mambo yenye tumesoma, ili nisitafsiri vile ninavyotaka. Desire of Ages inatafsiri, inasema Yesu akamwambia waziwazi, Lazaro amekufa.
And I am glad for your sake that I was not there,
Na ninashukuru kwa sababu yenu, kwa sababu sikukuwa pale. Nevertheless,
to the intent you may believe.
ili kwamba muweze kuamini.
Nevertheless, let us go unto him.
Oh, hata kwa hivyo tuendeni kwake.
Thomas could see nothing but death in store for his master if he went to Judea.
Ati Tomaso aliona nini? Kifo kwa nani? Kama angeenda wapi? Atauawa. Ukienda huko my friend hautatoka. Kwa hivyo tuende na wewe ama na, lakini anasema tuende tu tukufe na wewe. Haya, tuende.
But he girded up his spirit
Lakini akajizuilia roho wake. Alafu
and said to the other disciples,
akaambia wanafunzi wenzake, na mimi ninawaambieni hata kama walikufukuza, tufanye namna gani?
Let us also go,
Twendeni, twendeni watumishi wa Mungu kwa nyumba ya kondoo, kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Alafu ili tukufe pamoja na Yesu.
that we may die with him.
Alafu
He knew the hatred of the Jews toward Christ.
walijua vile Wayahudi wamemkataa nani? Lakini anasema tuwe. Oh yes. Alafu
It was their purpose to compass his death.
ilikuwa ni kwa sababu hiyo waweze kudhihirisha mauti yake.
But this purpose had not succeeded,
Lakini huu mpango haukuweza kufanikiwa because
because some of his allotted time still remained.
mwalimu unasoma nini hiyo? Ati kwa sababu muda wa Yesu ulikuwa bado. Na mbona sisi tunakimbia mbele ya muda? Time and place must be considered. During
During this time, Jesus had the guardianship of heavenly angels.
Yesu alikuwa anatunzwa. Hata nyinyi wateule wa Mungu, kama Yesu hajaruhusu muuawe, hata uende kwa kanisa mara ngapi, hakuna mtu atakuua. Kama Mungu akitaka, akiruhusu ufe, utakufa. Whether umeenda ama haujaenda. Unaelewa hiyo lugha? Na ndio maana akasema
And even in the regions of Judea, where the rabbis were plotting how they might take him and put him to death,
hata katika sehemu za Judea, mahali wale walimu marabai walikuwa wanapanga, wanaweka mitego jinsi watamshika na kumuua Bwana Yesu, tunaambiwa
no harm could come to him.
hakuna danger, hakuna hatari yote ingemfikiria. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mjaelewa nini Mungu anatuambia. Mungu atatueleza vizuri sana. Ezekiel, tumetumwa wapi? Tuangalie katika Agano la Kale. Tumetumwa wapi? Wewe umetumwa wapi kwanza? Tusikie. Umetumwa mahali pazuri ama mahali pabaya? Tuende. Ezekiel, achia hapo. Nasoma hii. Ezekiel 2 mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 8. Tunasoma Biblia Takatifu. Akawaambia, mwanadamu, wana matengenezo. Sasa tumeitwa kwa jina moja. I know kuna Geoffrey, kuna nani, kuna nani. Mwana matengenezo, mwanadamu wewe. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nami nitasema na wewe. Yesu atazungumza na wewe. Oh yes. Naye aliposema nami, Mungu anaponena na wewe, akaniambia, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Mstari wa 3, akaniambia, kama kweli utasikia hii sauti leo, mabadiliko yatakuweko makubwa. Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli. Mwisraeli wa leo ni nani? Tutauliza, Biblia itatuambia. Tumetumwa kwa wana wa Israeli. Hii si wakati wa loud cry. Utaona, tutaenda na time. Kwa mataifa, hatujatumwa kwa mataifa. Okay, tumetumwa kwa wana wa Israeli, kwa mataifa
Walio
walio niasi, si ndio? Mimi, wao na baba zao. Unajua hii mataifa gani? Juda na nani? Israeli. 10 tribes, mataifa 12 na mataifa 2 chini ya Rehoboam na Jeroboam. Tunaambiwa tumetumwa. Israeli ilikuwa na vikundi viwili. Hata wakati wa Yesu Israeli ikawa na vikundi ngapi? Viwili. Kanisa likawa na vikundi viwili, Judas Na hiyo hazina nyingine. Basi akasema wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi sasa. Verses 4 inasemaje? Na wana hao wana nyuso zisizo na haya. By the way, mtumishi wa Mungu ametusaidia sana. Mimi upande wangu ametueleza, na hiyo ni ukweli mtupu. Unaona Seventh Day Adventist siku za leo ina nyuso ngumu sana. Wamekaa namna gani? Na mioyo yao ni migumu. Hebu sikia, mimi nakutuma kwa hao, hata kama wako hivyo, tumetumwa kwa wao. Sikia mteule, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi. Asema aje? Mstari wake wa 5. Bwana Mungu asema aje? Mstari wa 5. Nao kwamba watasikia ama kwamba hawatasikia. Tatizo tulilo nalo ndilo hilo. Tunataka tulazimishe watu mpaka wakubali chenye tunataka. Hiyo sio kazi yetu, hiyo ni kazi ya Roho wa Mungu. Haleluya. Naam, anasema maana ndio nyumba ya kuasi. Hata hivi watajua ya kuwa nabii amekuwa miongoni mwao. Wamekataa roho ya unabii, watajua ya kwamba Sister White amenena na kanisa hili kupitia kwa roho ya unabii. Na wewe mwanadamu usiwaogope. Mbona tumekuwa waoga? Paulo hawakuwa na uoga. Mbona tumekuwa waoga? Wala usiyaogope maneno yao. Mbona unaogopa kuitwa offshoot? Yesu aliitwa hata Beelzebul. Wewe ukiitwa offshoot unaingia msituni kabisa. Na neno la Mungu linasema ijapokuwa miiba, michengoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Mnajua nge? Oh, Wanyarundi, mnajua kitu inaitwa nge? Scorpion kana kaanga hivi. Kamdudu fulani. Mnakajua nge? Ijapokuwa angalia nyumba ya Israeli imelinganishwa kama nge. Usiwaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Wewe nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia, kwamba hawatasikia, kwa maana wao wana wa kuasi. Hebu sikia, lakini unapoenda kwa kanisa mama, ufanye aje? Mstari wa 8. Hii ndio matatizo inaingilia hapa. Mstari wanasema bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenyewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Haleluya kanisa. Haleluya church. Waimbaji wameimba wimbo wa chips. Ukienda huko pata wameweka chips na nini? Wameweka chips na nini?
Mchele white.
Na maharagwe, si ndio? Maharagwe inakuliwa, maharagwe haijakataliwa.
Na kuku.
Chips na kuku, na hiyo ingine ilikuwa nini?
Spaghetti.
Upate wameweka hiyo lunch time, utakula ama hautakula?
Utakula.
Hautaasi pamoja na wao. Ukipata wakiomba kama watu wamesimama, we utafanya namna gani?
Piga magoti.
Utapiga magoti. Ukipata wanaingia kanisani na nguo tu za kawaida, za kawaida, wewe utatokelezea na nguo ya kawaida?
Hapana.
Ukipata wanawasha candle, utafanya nini?
Usiache, usishiriki.
Unashiriki pia wewe. Ukipata wakipiga masaluti na kumatch tara tara tara, pia wewe unajiunga pale.
Hapana.
Hakuna, umetuma kwa wao, lakini unaambiwa watajua nabii wa Mungu amekuwa katikati yao. Let your light shine. Hallelujah. We are in the world but not of the world. Tuko duniani lakini sisi sio wa dunia. Nuru yako haiwezi kuangaza mpaka giza liwepo. Oh yes, hebu tusikie hapa kidogo separation, na ienda kwa haraka sana. Tusikie kidogo. Father, oh, ninaruka hizi sheria za Father Miller. Sitaziangalia sheria za kustudy neno la Mungu tumepewa katika kitabu cha Review and Herald. Naziruka tu, labda kama swali litaulizwa ndio nitakuja hapo. Nataka kukuleta hapa kidogo kusimamisha msingi fulani wa Biblia hapa. Nitaruka nikuje hapa. Kanisa ni nini? What is a church? What is a church? Najua hapa wana matengenezo sote tutakubaliana. Manake unless kama ni kanisa mama, hao ndio wakamati, lakini kanisa liko na definition mbili hivi. Tunaambiwa katika Selected Messages book 3 page 15 paragraph 3 ya kwamba kanisa ni nini? A Christian society formed for its member. Ni jumuiya ya Wakristo ambao wameundwa pamoja kwa sababu ya ushirika wao. Hilo ni kanisa la Mungu. Na tunaambiwa the church is a Christian society formed for the membership composing it. Wale washiriki hao ndio kanisa. Na anasema that each member may enjoy the assistance of the graces and talents of the other member, ili kila mshirika anufaike kutokana na talanta ambazo Mungu ametujalia. Na anasema and working of God upon them according to the several gifts.
Kulingana na zile zawadi nyingi nyingi na uweza ambao Mungu ametupatia. Anasema the church is united in the holy bonds of fellowship. Kanisa limeshikanishwa katika kamba zile za ushirika. Na anasema where are we? Where are we?
In order that
In order. Where is in order?
We in order that each member may be benefited by the influence of the other.
Green. Yes, ili kila mmoja ashirikiane na anufaike na ushawishi wa yule mwingine. All are to be.
All are to bind themselves to the covenant of love and harmony.
Kwa hivyo kanisa la Mungu lazima liwe na upendo, tushirikiane katika maagano haya na uwiano, harmony. Na anasema aje, the Christian, zile misingi ya Kikristo, neema,
The Christian principle graces of the book of life of believers are to gather strength and force in harmonious action.
Ruka, ruka, soma hapa. All
All the members are to draw together that the church may become
spectacle and ya kwamba washiriki wote wavute pamoja ili kanisa liweze kukua namna gani?
to the world, to angels and to men.
Kuwa tamasha kwa malaika na kwa wanadamu, liweze kuwa tamasha. Haleluya. Aya, upward look, upward look page 315. Upward look page 315. A church, oh God's church. God, Yesu Mungu ako na kanisa.
God has a church. It is not the great cathedral,
Sio zile cathedral kubwa kubwa,
neither it is the national establishment,
si yale makutaniko makubwa makubwa ya kitaifa,
neither is it a various denomination.
si hizo madhehebu makubwa makubwa.
It is the people who love God
Ni watu wanaompenda Kristo na wanashika amri zake.
and keep His commandments.
Haleluya! Kwa nini? Kwa maana walipo wawili ama watatu
Where two or three are gathered together in my name, there am I.
wamekongamana pamoja katika jina la Yesu, hapo ndipo nawauliza swali, hili ni kanisa ama si kanisa? Kulingana na nukuu. Kwa sababu gani? Where?
Where Christ is even among the humble
Mahali popote penye Yesu yuko, hata kama ni wapi,
few.
kama ni wale wanyenyekevu wachache.
This is Christ Church of Life and the Holy One who is
Oh, hili ni kanisa la Mungu na mtakatifu huyu, kwa sababu uwepo wa Mungu peke yake, uwepo wa Mungu peke yake, huo ndio unajumuisha kanisa. Haleluya kanisa. Sitaki kudefine sana, lakini niruhusu tu kwa sababu pia hii hata mtumishi alikuwa amesoma. Nashukuru sana. Hii ni roho ya Reformers. You had read this one from the hata asubuhi pia tulisoma kuanzia mwanzo wa historia ya kanisa, wale waaminifu wachache tu wa Mungu, hao ndio kanisa la Mungu. Those are the people wenye Mungu anawaona. Kwa sababu gani? Tukuje hapa kidogo. Nataka nikuonyeshe kanisa la Mungu unawezaje kulitambua leo. Yes, read this one. 12 MR, Manuscript Releases number 11, page 324, paragraph 1 inasema,
There are many doctrines current in our world.
katika dunia ya sasa kuna mafundisho mengi, doctrines, si mmezisikia? Wengine wanasema Roho Mtakatifu ni nini? Ni mwanamke. Wengine wanasema Roho Mtakatifu ni mwanamume. Wengine wanasema nini? Kuna mafundisho mengi, si ndio? Katika ulimwengu, lakini
There is many religion current that number its thousands and tens of thousands.
kuna madhehebu mengi sana ambayo ni maelfu na maelfu,
But there is but one
lakini kuna ngapi? Kuna ngapi? Moja
bears the superscription and the stamp of God.
ambalo liko na muhuri wa Mungu. Ala, sikia mteule, hii ni ngumu lakini nitaisema kwa sababu ni andiko la Mungu linasema. Na hata mkiona leo, na tena ni kwa uzito mwingi wa moyo, hata ndani ya Seventh Day Adventist duniani mote kuna madhehebu mengi sana ya Kiadventista Sabato. Sijui kama mnajua hivyo. Ziko. Hata wenye matengenezo, wana matengenezo ni wengi sana sana. Ni ukweli ama ni uongo? Wengi hata hapa Kenya wana matengenezo, tuko wengi lakini hatusikilizani. Ni ukweli ama ni uongo? Hapa Kenya, hapa hii Kenya yetu, na si Kenya pekee yake, hata enda TZ. Nilikuwa TZ, nikaona mpaka kule Mzani, kule Chato, madhehebu mengi. Nikaenda kule Rwanda, mahali wanaita Kivu, kule Rubavu, nikagundua pia nao wana matengenezo, nao ni wengi sana. Unajua ukiwa hapo Kivu, River Kivu, ukiwa hapa Rubavu, unaona Kongo na msitu yake iko hapo chini, si ndio? Si ndio ndugu zangu? Iko tu hapo hapo Lake Kivu. Naam, unagundua ya Wana matengenezo nao ni wengi wa ajabu na wote hawasikilizani. Na lakini Mungu anasema ati kuna doctrines nyingi sana, lakini Mungu anatambua ngapi? Moja. Tunajiuliza swali leo ni gani hiyo? Tuende.
There is a religion of man and a religion of God.
Kuna ya mwanadamu na dini ya Mungu. Haya, tuende.
We must have a source related to the internal law.
Eha.
Everything in God's word, both men and doctrines and nature. So,
Hata achia pale, wacha turuke hapa. Mimi nataka nikutume tu hapa, tukuje hapa. Katika kuna kitu nimeruka hapa. Okay, utasoma mpaka hapa tu. Hii tutairudia. Tutairudia.
There is but one church.
Kuna kanisa ngapi? Moja. Hiyo ndio nataka tu hapo. Kuna kanisa moja. Tuende.
In the world who are at time
Katika dunia yote ambao wanajitahidi kwa wakati wa sasa
standing in the breach and making up the
kusimama katika mahali mapito yalibomolewa,
and making up the edge, making up the old way,
na kutengeneza nguo njia za zamani ya penye mana matengenezo pia wametusomea Isaia.
and for any man to call the attention of the world
Na kama kuna mtu yoyote hapa duniani ataita dunia yote na anaelekeza silaha zake za vita kwa hili kanisa la Mungu,
to the weapons of this church, denouncing her as Babylon,
na anataja hiyo kanisa hiyo moja, ukiita Babylon,
he is to do a work in humbling him who is the accuser of the brethren.
utakuwa unafanya kazi ya yule mshtaki anayeshtaki ndugu zetu. Na uangalie huyu jamaa, hii imeandikwa in 1893, time and place being considered.
Akutane uko tayari, watakaofanya matengenezo watajenga mahali pa zamani. Ni wakati sasa tunaoishi, ni wakati wa matengenezo.
Kristo na wanafunzi wake. Kunafika mahali amekosa kuelewana na wale ile kuhani, ikabidi sasa watoke waende na wanafunzi wake. Sasa swali yangu ilikuwa nataka nielewe, kuna kipindi ama kuna Yesu alipotoka alienda kabisa, hakurudi Yerusalemu? Hiyo ndio swali ya kwanza. Niulize swali ya pili nikae.
Uliza.
Swali ya pili nao sasa nauliza. Sasa tumefika wakati wa Ellen White. Na Ellen White tukatupia mafungu mengi sana. Kwa aina hii yenye ulitoa hii PC Pacific, is it what? Palson Union 124 ikasema kwamba Sister White alifika mahali akakuwa anaudhika, hataki kwenda katika ile the camp meetings na pia to the na conferences, hakuwa anataka kuenda kuhudhuria ama kushirikiana na wao. Sasa swali ikakuwa ni kuna statement moja ama kuna mahali yenye Sister White mwenyewe tunaona aliondoka na hakurudi tena. Yeah.
Sawa, asante. Uliza mengine.
Tujibu hizo kwanza.
Oh, tunaenda moja kwa moja. La kwanza unasema Yesu alipotoka. Kuna jambo ambalo nataka kuclarify vizuri, maana litasaidia kujibu maswali hayo yote. Na nimeona tena limechanganywa. Kuna dhambi za mtu binafsi, tuko pamoja, na kuna makosa na dhambi za kuvunja sheria na misingi ya imani. Dhambi za mtu binafsi hizo ni zake na Mungu, lakini misingi ya imani, kanisa la Mungu linasimamishwa na misingi. Misingi ikiondolewa haliwezi kuitwa kanisa la Mungu, hata kama lilikuwa limeitwa kwa njia gani. Litoe misingi ile ambayo iko kwa maandiko matakatifu, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, kuna Bwana mmoja, mambo ambayo yako kwa maandiko matakatifu. So tunapojaribu kusema kwamba kanisa la Mungu ni nini, Timotheo wa kwanza 3:15 inasema ni nguzo na msingi wa nini? Wa kweli. Na kanisa la Mungu limekuwepo tangu mwanzo. So Yesu Kristo alikuwa amechagua Waisraeli, si hekalu ama wale wanaoenda hekalu kama taifa. Tuko pamoja? Mahali alipoondoka ni kwenye hekalu, lakini hakuondoka Israeli. Aliendelea kutafuta wengine wa Waisraeli ambao wangesikia ujumbe wake wa Waisraeli, kwa sababu kama vile mwalimu ametufundisha, Muda wa Waisraeli kama taifa, Israeli kama taifa, sio kama hekalu, kama taifa haukuwa umeisha. Kulikuwa kumebaki miaka 3 na nini? Na nusu. Lakini dini ya Wayahudi ndio aliondokea kabisa na hawakuendeleshana pamoja na wao. Kwanza tuliona aliingia huko akijaribu kureform ndani ya dini hiyo. Akachukua mijeredi, akajaribu kuwachapa, ilipozidikana sasa. Tulisoma quotation. Akasema ya kwamba hawa watu aliondoka Yerusalemu. Tuko pamoja? Akaondoka kwa makuhani, akaondoka kwa watu waliokuwa wamefundishwa sheria, akaenda kutafuta watu wengine. Na hao sasa ukisoma Matendo ya Mitume 12 fungu la kwanza, wale walibaki kuwa kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu halijawahi kuwa makanisa mawili. Wale Wayahudi wamekuwa dini kwa sababu wamekataa na wamevunja misingi ya nini? Ya neno la Mungu. Wale kanisa la Mungu ambao alianzisha Yesu Kristo, alianzisha mitume, wale mitume 12. So hilo kanisa ndilo alianzisha na ndilo limetufikishia ujumbe. Nikasema hata sasa kuna wale ambao wangali wanang'ang'ania vile Waisraeli waliambiwa, na kuna Waisraeli wanasema kwamba sisi ni taifa teule. Kwa hivyo Yesu aliondoka kwa hekalu, kwa makuhani, na hawakushirikiana nao tena. Tuko pamoja? Lakini mara yake ya mwisho ndio nikasema ile quotation nilisema, alisema kwa kujaribu kutengeneza ukuhani ulioharibika, alijua ni kazi bure. Ilikuwa ni mara yake ya mwisho kuingia hapo. Maana ukisoma katika kitabu cha Isaya, it was the temple cleansed once again. Hiyo ndio topic. Ya mara ya mwisho akikaribia kufa, wakati ameingia na mwanapunda. Hapo sasa hiyo ndio ilikuwa mara yake ya mwisho kuingia wapi? Hapo Yerusalemu. So ni kumaanisha ya kwamba uhusiano wake na makuhani na viongozi wa dini ulikatika wakati walikataa nini? Sasa sisi tunavyoamini ni kwamba hata saa hii tukiitwa kwa SDA kwenda kuhubiri, tupewe nafasi tupeane neno, tutaenda, si kwamba hatutaenda, lakini sisi siku ya Sabato huwa tunajitenga kama vile tumejitenga hapa, tunaabudu pamoja. Lakini ikiwepo kuna nafasi ya kwenda huko, tutaenda kuhubiri, lakini si kwenda kusikiza uongo na kwenda kuona uongo ukitendeka mbele zetu. Sababu na hata kutazama na uongo ukiendelea na bila kuongea, hiyo haiwezekani. Nafikiri nimekufanya nini?
Lakini ningesoma fungu moja uniambie sasa hii ilifanyika lini. Hebu Brother Ambani, hebu tupe Yohana 11 yale yake ya 7 na 8. Uniambie sasa hapa nao ilikuwa lini?
Yohana 11, wakati wa Yohana imefika Yohana ngapi? Si ni 21. Hiyo ni wakati wa Yesu akuwa kuna sauti aliyoisema katika, nafikiri ni Luka ngapi? Akasema ya kwamba nyumba yenu imewachwa nini? Baada ya kung'ang'ana kujaribu kufanya nini? Kutengeneza. Hapo sasa ndio alifika wakati akawaachia, akawaambia nyumba yenu imewachwa ikiwa na si hamtaniona huko tena mpaka wakati mtakaposema abarikiwe akujaye na jina la nani. Hapo sasa ilifika mwisho wake kuwa na uhusiano na watu wa hao. Si kusema kwamba alipowapiga na viboko hakurudi tena, alirudi, lakini ilifika mahali akaona hawezi kuitengeneza tena, akawaondoke. Yes.
Swali ya pili.
Ya, na pili ni gani?
Ellen White kuna mahali hata baada ya kuchukizwa na zile vituko zinazofanyika pale, tunamuona yeye mwenyewe akitoka. Yeye mwenyewe alienda.
Naomba turudilie hiyo quotation PC 124. Hebu weka hapo. Kilichoandikwa tukisome hivyo, sawa? Kisichoandikwa tusiese. Turudie hapo.
Nasema 3
PC
3C
P Paulson's correction
page.
124 paragraph 5. Aya, rudi nyuma kidogo. Tulisoma hapa. Kuanzia hapo, just now my courage is not the best. Since the lesson camp meeting, I have carried the burden for the southern field in direct opposition to the plans of leading brethren. I have lost confidence, hapo ndio nilianza, in some of these men as being taught and directed of God. Alisema mimi nimepoteza nini? Imani na hao watu viongozi, baadhi ya viongozi ni kana kwamba wanaongozwa na nani? Na Mungu. If they are thus taught and directed, I am not teaching the way of the Lord. Kama watu wanaongozwa na Mungu, mimi sifundishwe na nani? Ni chini. Therefore I am convinced that my place is at home. Hiyo nataka mimi nilisema yeye mwenyewe ilifika mpaka akakosa confidence na uongozi, na akasema mimi mwenyewe ninasadikishwa ya kwamba nafasi nzuri sana kwangu ni wapi? Ni nyumbani, si ndio hivyo inaenda? Tuendelee. Endelea hapo chini. Hapo nisome pale tu. I care not to face such matter. Wacha nisome hapa. I can continue therefore, hapo chini. I can continue to write if I avoid the crushing burdens that overwhelm me. Mimi hata nikiwa nyumbani naweza endelea kufanya nini? Kuandika nikijizuia mizigo ambayo ni mimi. Hapo juu alikuwa amesema nikienda kwa hiyo mikutano huwa ninaudhika sana, ninasikia nina mzigo sana, maana maneno ambayo ninawaambia hawasikii, inakuwa ni mzigo kwangu. Sasa nimefika kiwango cha kusadiki ya kwamba nafasi yangu nzuri ni wapi? Ni nyumbani. Ninaweza kaa huko nikiandika. Chini, and these burdens come upon me whenever I attend meeting where there are men who I know are not walking in the counsels of God. Nikienda tu kwa mikutano yao, mizigo inaniongezea. Ninapoona kwamba kuna watu naona hawa hawaongozi na nani? Na Mungu. Point. I care not to face such matters any longer. Huyu ni Ellen White anasema, mimi kwangu sitaki kupata mzigo huo tena. For it seems useless. Hapo chini alisema, hapo juu alikuwa amesema nikiwajaribu kureform kuwaambia hakuna kitu kinatendeka. Kwa hivyo kazi zote nawafanyia inakuwa ni nini? Ni bure tu. I long for retirement. Natamani nini? Ni kupumzika. And I mean to have it. Naomba mtu anitafsirie hiyo. Namaanisha Ellen White alikochukua natamani ni nini? Ni kwenda mikutanoni ama ni kukaa nyumbani? Kulingana na hizo statement. Wacha tuseme ukweli, msiwe watu ambao wanakataa ile imeandikwa. I long for retirement and I mean it. I mean to have it. If it is possible, the Lord will give me it, will give it to me. Kwa hivyo nikasema nyakati za mwisho kabisa za Ellen White inaonekana alikuwa amechoshwa na kanisa. Akasema maonyo yote nimewapatia hawasikii, nimechoka na mimi mwenyewe nimekuwa nimesadikishwa. Nafasi yangu nzuri ni wapi? Ni nyumbani. Natamani kupumzika, na hiyo kabisa si mchezo, naitamani, na Mungu akinipea nitaifa. Mimi ni sawa sawa. Hiyo ndio nilifikisha. Kumaanisha hata na Ellen White alifika mahali ambapo akaona ya kwamba kwenda huko ni muziki. Lingine ambalo ningependa niwakumbushe, tulisoma GC ikasema wale wengine walijiseparate kwa sababu waliona wanahatarisha maisha yao ya baadaye pamoja na watoto wao, maana mtoto ataenda kujifunza. Maandiko yanasema Second Corinthians 3:17, by beholding 3:18, by beholding we become changed. Tukiendelea kutazama maovu maovu tunazoea. Tuko pamoja? Lot alipoenda Sodom hakuwa na nia ya kubadilisha watoto wake, na alikuwa mcha Mungu, lakini hiyo environment ya kukaa kwenye dhambi kwenye dhambi kwenye dhambi ilibadilisha watoto wake bila kupenda, si aliwaacha wote huko. So kuna hatari kubwa ya kukaa mahali ambapo kuna uasi, uendelee kuwa katika uasi huku ukisema tunatetea neno la Mungu. Maandiko yanasema Nuhu alikuwa mtakatifu kwa sababu aliokoa familia yake, yeye na familia yake. The first priority, hata kama tunataka kuokoa ulimwengu, tuhakikishe tumeokoa familia zetu.
Na kuwaondoa kwenye nafasi ambazo kuna ushawishi wa mabaya ambayo sio ya Mungu. So wakati ambapo watoto wanapenda mambo hayo, unajikuta wana machi hivi, utasema wewe hautamachi, lakini kuna kitu ambacho kimewekwa kwa mawazo ya watoto wako, which is very true. Kama Lot vile maandiko yanasema hakupenda, lakini alikuta watoto wake wamefanya nini? Wamezoea. Watu wakiendelea, kuna mambo ambayo kabisa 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 mtakataa, lakini matokeo mtayapata. Ni lazima watoto wenu wataiga tabia ambazo wamezipata huko kanisani, na wakiziiga kuzitoa itakuwa ni shida. So ni vizuri kukaa mahali ambapo kama ni siku ya Sabato watoto wanajua si vurugu. Kama ni kupiga magoti, wanaona kutoka mtu mzima mpaka yule mdogo amepiga magoti. Lakini huko pastor anaomba akisimama, nyinyi wachache mnapiga magoti, washiriki wengine wanasimama, mtoto wako atasoma nini? For the sake of your child, angalia jambo hili.
Mwalimu, kuna kitu niruhusu tu nisome fungu moja na Brother Ambani, hebu tuwekee 11 MR 229 paragraph 2. Sasa nikisoma hii mimi nitakaa chini kwa sababu mimi naona ni kama Ellen White anaongea na yani anaongea hivi na tena anaongea hivi. Na leo tuwekee hiyo statement ndio sasa ni 229 229 229.2.
11 MR 2.
Mwalimu, katika muda wako umebakisha dakika 17.
Sasa si mimi sina shida.
Unajua mmoja ndiye amemnyemelea.
Si wale wengine wangeuliza.
Hai,
Labda kama hujatosheleka,
Ni hii moja tu.
haina shida, haina shida.
ungezoea, ungengojea wengine waulize.
Bora wewe umemaliza muda wako.
Sawa?
Ndio hiyo statement inasema, I was confirmed in all I had stated in Minneapolis that a reformation must go through the churches.
Sawa.
Reforms must be made. Huyu ni Sister White anaandika. For spiritual weakness and blindness were upon the people who had been blessed with a great light and precious opportunities and privileges. As reformers, they had come out of denominational churches, but they now act a part similar to that which the churches acted. We hope that there would not be the necessity for another coming out. Huyu ni Sister White anaandika. When we were endeavoring to keep the unity of the Spirit in bonds of peace. Huh? While we will endeavor to keep the unity of the Spirit in the bonds of peace, we will not with pen or voice cease to protest against bigotry. Kwa hivyo sasa pale kwa hiyo PC tunaona Sister White amefika mahali ameudhika, hataki kuenda pale, lakini pia from hii statement inatuambia sasa si tutoke tena, ni tukae pale ndani tufanye reforms pale ndani. Sasa tutaenda aje sasa?
Naomba wewe umesoma vibaya. Hii kwanza kuna kitu inaleta hapa. We hoped ni past tense, isn't it? Wacha tuelewe Kiingereza. We hoped that there would not be necessity for another coming out. Sisi tulikuwa tunatarajia ama tunafikiria hakutakuwa na umuhimu wa kutoka ama Waingereza. Isn't it? Ni hivyo? We hoped. See, we are hoping, we hoped. Tulikuwa tunadhania hakuna umuhimu wa kutoka. Kwa hivyo hiyo ni kitu imepitwa na wakati. Kuna wakati alikuwa anasema General Conference ni sauti ya Mungu. Akasema hiyo imepitwa na wakati. Miaka mingi tulikuwa tunafikiri. So hii alikuwa anafikiria hakutakuwa na nini?
Toka tena.
Kutoka tena. Lakini sasa inaonekana hiyo tumaini alikuwa nao ni past. Tuko pamoja.
Hebu ungesoma hiyo as reformers.
So kulingana hiyo quotation yako, mimi ningependa kusikia maswali ya wengine, hata kama sitajibu niyasikie kwa siku nyingine. Tusiwe tunajibishana mtu mmoja mwingine sasa.
Mwalimu, niko na follow up question.
Yes.
Mwalimu,
Brother Abanas, hiyo follow up question itakuja baadaye. No, ita create one question itakaa kwa time.
Yes, that's true.
Brother Kevin, you continue. Your question will come, utaweka follow up wakati itakuwa your time.
Asante. Maybe yake na ya huyu kaka itakuwa clarified with my question. Number one, it is just a clarification so that I get it clear. Ulipokuwa ukianza, ulitubreakia the spirit of prophecy or writings za Ellen G. White in three categories. Can you remind me so that I reframe my question?
Nilisema kuna the Spirit of Prophecy books ambazo zimeandikwa, ni zile ambazo zinaongelea Biblia. Nikasema from GC, DA, COL, hizo zote.
Yes. And then testimonies.
Nikasema testimonies ambazo zilikuja baadaye. Tuko pamoja?
Yes.
Hizo testimonies, alafu nikasema kuna compilations ambayo inakuchukua quotes kutoka the Spirit of Prophecy books from testimonies inaziweka.
Thank you. And then devotional.
Yes.
So I got it right.
Yes.
Do we have any support where their statement it has breaking? Because I have believed that the work of Ellen G. White entirely is the one that referred to as the spirit of prophecy. So I don't know if we break that, we are still in order, because I feel like to categorize and applying something that the spirit itself is not applying to break that way. I don't know how do you take it or what leads to that.
Sawa, asante. Haya.
The last question, you gave us three phases of Seventh-day Adventist Church.
Yes.
Yeah. And the first one, it was 11 years, kama sijakosea, something like that. And then the second one, and then the third one. In these three phases, what was the main sin of the church?
Sin, dhambi.
Dhambi ya hizi, ya phase 1, phase 2, and phase 3. And if that sin was there, did Ellen G. White get out? Kwa sababu from the three phases hizi zote, I can see still in each phases Ellen G. White is not living at the first, is not living at the second, and the third.
Okay.
Can you clarify why was Ellen G. White entertaining the same church that has seen first, second, and the third?
Okay. Sawa, thank you so much. Wacha nianze na hiyo nisisahau. Katika hizo three phases za Seventh Day Adventist, ni dhambi gani ambazo zilikuwepo, na kama hizo dhambi Ellen White alikuwepo, kwa nini hakutoka? Tuko pamoja? Nikasema first phase ilikuwa inafanana, kanisa ilikuwa linafanana na mitume. For 11 years waliweka misingi yao kwa mitume. Kwa hivyo hatuoni makosa ambayo lilikuwepo, na tulisoma mambo mawili. GC 41 ikisema of all religious movements since 1844 there was none kama ile ilikuwa ya since apostolic time. Kwa hivyo ile ilianzishwa 1844 na ya mitume ilifanana. That is the first phase. Na tukasema hapo kanisa lilikuwa tu lina reflect Waefeso 2:20 ya kwamba tumejengwa kwa misingi ya mitume na manabii na Yesu Kristo. Kumaanisha mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea kwa hiyo kanisa ni yale ambayo unaweza kuyathibitisha kwa Biblia. Sasa 1855 nikasema sasa tunaingia phase nyingine, maana hapo ndio tumeona kasoro ya kwanza ya kanisa ambalo wanaonekana Roho wa Mungu ameondoka. Nikasema sasa mapokeo yakaanza. 5T inasema the change was gradual. Haikuja mara moja, ilikuja pa gradual and almost imperceptible. Kitu ambacho huwezi kijua, imekuja pole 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 mpaka tukaona kanisa sasa likaanza kuiga mitindo na likafanana na makanisa ya ulimwengu. Hapo nikasema kwa mfano sisi hatukuwa wakati huo, lakini sasa nikatoa mfano wa mambo ambayo yako kanisani la SDA ambayo hauwezi kusema chanzo chake ni maandiko matakatifu ama roho ya unabii. Nasema kwa mfano, toa mfano mzuri sana, ibada vile inavyofanywa. Ukiangalia vizuri, kasema hiyo mwanzo wake ni wapi? Tunaipata kwa either kwa Catholic, kwa makanisa mengine vile wanavyosimama na kufanya hivi. Nikasema hakuna fungu ambalo limeandikwa. Nikaongea mambo ya misumaa. Tena mambo ya uongozi tena sikuguza. So ni mambo mengi, kuna misingi. Yesu aliacha kanisa lake ambalo hakuacha mwanadamu mmoja aweze kuwa kiongozi. Katika from 1844 to 1855 hakukuwa na kiongozi mmoja. Lakini ilipoendelea 1863 hapo ndio wakaeka General Conference, wakachagua mtu mmoja aweze kuwa kiongozi wa kanisa na wakampea jina ambalo haliko kwa Biblia, ambalo ni president. Sasa hivi president usipo Mudhibitisha kwa vitabu za na si roho ya unabii, udhibitishe na select na messages ati kwamba kuna president hautampata kwenye Biblia. So kuna mapokeo ambayo yamepatikana ambayo yako kanisani ni mengi. Yalikuja the second phase. Tuko pamoja? Zile zote mkitupea nafasi tunaweza ziongea. Lingine ni kwamba hata katika ngazi za uongozi na mishahara ikaingia hapo, ambayo kila mtu anapewa mshahara kulingana na cheo, hata na kwenda kusomea theolojia ili mtu aweze kufanya nini? Kuwa pastor. Lakini wakati ule hakukuwa na mambo kama hayo. So hayo yaliingizwa wakati kanisa limeanguka. Na sasa testimonies ndio nikasema zilikuja, tulisoma vizuri. Kama mungekubali neno la Mungu, hakungekuwa haja ya nini? Ya testimonies. Lakini sio haja ya spiritual prophecy. Kwanza tukasema spiritual prophecy ni gift from heaven ambayo imepeanwa kanisa la mwisho, ambayo imeandikwa Revelation 12 verse 17. Hiyo iko na 19 verse 10 Revelation. Hiyo iko. Lakini hii tunasema testimonies, mwenyewe akasema kwa kitabu kinaitwa Counsels for the Church page 91 paragraph 5. Akasema kama mungesoma Biblia vizuri, mkiwa na nia ya kufikia kiwango cha Biblia, hakungekuwa na haja ya kuandika hizi vitabu. Si tulisoma hivyo? Zilikuja kwa sababu kanisa limekataa nini? Biblia. Nikasema sasa akatupea hizo sheria. Mnapotumia sasa hizi vitabu zimekuja baadaye, zingatia time and place. Kwa sababu anasema kuna mambo mengine yalikuwa yamenenwa ambayo hayatuhusu. Ukisoma Testimony volume 8, kuna mahali inasema ya kwamba watu weupe na watu weusi wasiingie kwa kanisa moja, kwa house of worship moja. Watu weupe waweze kuwa na nini? Their place of worship, na watu weusi place of worship. Imeandikwa na ni maneno ya Ellen White. Lakini tunaweza yatumia sasa. Tuzingatie rule time and pray. Alikuwa ameonyeshwa na Mungu akiwa ameviviwa na Roho wa Mungu, lakini ni kwa sababu kulikuwa na vita vya ukabila huko Marekani, ubaguzi.
Ubaguzi.
Akaona Mungu akamuonyesha sasa, ili ubaguzi usiwewe kanisani, wacha wao
Weke kivyao.
wakae peke yao, wahubirie watu wao na weusi watu wao. Hiyo it was for that time. Lakini sasa mzungu akiingia hapa amefanya makosa. Sasa nikakwambia hizo testimonies ukizisoma direct hivi, hiyo ingine tumesomewa kwa mfano hapa ati the message that caused Church of Seventh-day Adventist Babylon does not come from God. Selected Message book 2 page 66. Hiyo kusema hiyo alikuwa anaongea na mtu ambaye alikuwa anasomea Battle Creek, mwenye alikuwa amesema hapa kuna upotofu na kanisa limeanguka, imekuwa Babeli nini, na anataka kutoka. Sasa akamwambia ujumbe huu haujatoka kwa nini? Lakini ingia kwa vitabu za Roho Nabii, jinsi ikiongea kwa nini kanisa liitwe Babeli. Inasema kanisa linaitwa Babeli. Jina Babeli linaitwa makanisa gani? Kanisa lolote ambalo linajiunga na serikali na linajiunga na dunia na linajiunga na makanisa yaliyoanguka, jina ambalo linafaa kabisa kwa hilo kanisa ni Babeli. Mambo mangapi? Matatu. Tujiulize sasa, kanisa letu limejiunga na serikali za dunia, is it registered? Kwa sababu maandiko, ngoja nimalize. I want to, kama unataka ni
Swali kidogo, si swali. Dakika ni 30 na umechukua muda mrefu kujibu maswali ya watu sijui 7 8. So ungekuwa mfupi ungepita hayo maswali.
Sawa. Kwa hivyo hizo ni qualities ambazo zinafanya kanisa liwe Babeli.
Dakika 4.
Tujiulize, zimefika? Hakuna uhakikisho katika Biblia kwamba unaweza ambiwa ndugu Nicholas hautaanguka. Maandiko yanasema wale ambao wanamtegemea Mungu hawataanguka, lakini wakikosa kumtegemea Mungu wanaweza anguka. Kanisa lisiposimamisha msingi unaofaa, hauwezi sema halitaanguka, hata lifanye nini halitaanguka. Sawa.
Uko na dakika 4 mwalimu.
Sijaelewa. Swali langu ni kwamba mna phases tatu.
Kweli umenipa ya kwanza. Kaniambisha kweli kabisa kanisa la kwanza ilikuwa mfano ya mitume, ambapo hakukuwa na any kind of sin, ilikuwa pure, which I have not agreed kwa sababu nitakupa statement in a Great Controversy that say it has ever existed two classes in the Church of God, who are reforming and who are pulling others in. So I wanted you to tell me, wakati ya mitume, after the pure church ilipotoka, the second phase of SDA waliingisha mishumaa, wakachange because of your words. Wewe mwenyewe umesema kuna dhambi ya watu binafsi na kanisa corporate. So uniambie, as a corporate church walifanya hivi, waliguza msingi huu na huu, na Ellen G. White akatoka kwa sababu according to you, that's what I wanted.
Hilo la
And then uniambie sasa phase 3 hii yenye tuko, kama Ellen G. White angekuwa sahi, angekuwa ametoka, kwa sababu to me since zenye una mention mishumaa na candle zimekuwa zikihappen even pole pole. Are they grievous than what happened during lifetime in Ellen G. White? That's what I wanted to compare.
Oh, sasa wewe unataka nikuonyeshe Ellen White alitokea wapi ama namna gani?
No. What kept kama the second phase of SDA walitenda hizi dhambi zote zenye mention, uovu ukaingia.
Oh.
What kept Ellen G. White in?
Okay, thank you.
Kwa nini hakutoka?
Sawa, ni kwa sababu misingi, kuna misingi na kuna tabia. Tuko pamoja?
Yes.
Tabia za watu, hakuna kanisa ambalo linaweza kuwa safi bila watu ambao ni wachafu. Tuko pamoja? Wakati wa Yesu alikuwa ndiye mwanzilishi wa kanisa la kweli, lakini Yuda alikuwepo. Na alikuwa ati kwamba sio kanisa la Mungu, kwa sababu hiyo ni dhambi ya mtu binafsi. Tuko pamoja? Mitume pia walikuwepo, Anania na Safira na Dema na wengine, lakini misingi ya imani ilikuwa imesimama. Wakati wa Ellen White, nimesema 5 inasema the change was gradual. Kuna mambo ambayo yalianza kuingizwa pole pole, lakini
Mention hizo hiyo mambo hayo ndio nataka umention.
Haya.
Alikuwa anatuonyesha jinsi tunavyostahili kukosoa ama kujirudia kwa yale ambayo, lakini tukiwa wapi? Katika kanisa la Mungu. Sijui atalifikia haraka. Ezekiel 8:2 mstari wa kwanza hadi 8 ndio umesoma. Kuna kitu amesema pale, teremke. Teremka, teremka. Teremka chini kama 7 na 8, hapo ndiyo point iko. Sijui kama mmemfuatilia, kama hamjamfuatilia mtakuwa mmekosea sana. Wamesema nao utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Bali wewe, hapa mkumbuke vile alikuwa anatuelezea. Akasema bali wewe, akarudi katika kanisa katikati, akasema mwanadamu, akasema sisi wote sisi wanadamu, si ndio? Sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupa. Akaelezea sisi tuko hapa, tuko pale SDA, tukienda kama Pathfinder vile mwalimu ametuelezea, ikifanya hivi sisi tusifanye nini? Tusifanye hivyo. Wanapoacha kupiga makoti sisi tufanye nini? Tuyapige. Sivyo mwalimu umeelezea?
Yeah.
Haya. Yaani imeonekana ya kwamba na wewe mwenyewe kuna makosa unaona katika kanisa la SDA. Na hilo kosa si la mtu binafsi, bali liko kwa kichwa ya nini? Ya kanisa. Tuko pamoja? Hapa sasa huyu Ezekiel alikuwa na shauri watu ambao walikuwa katika nyumba. Angalia tusome 12 sasa, malaika aliyetumiwa bila alimwambia. Ezekiel 12.
Ni sura.
Soma.
Sura 12.
Ezekiel 12. Msome haraka hata mnaweza kutumia hard copy. Ezekiel 12 mstari wa pili.
Ni sura ya
Alafu nijibu. Sijui kama nitaisoma nyinyi, naona mmekawia. Tuanzie hata nini 3. Wamesema basi mwanadamu. Tuanzie 1. Neno la Bwana likamjia tena kusema, mwanadamu wewe unakaa kati ya nyumba iliyofanya nini? Iliyoasi. Watu ambao wana macho ya kuona ila hawa Hawaoni. Wana masikio ya kusikia ila hawa kwa maana ni nyumba iliyo asi. Alimwambia sasa malaika, basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao. Mumesikia yule ujumbe alikuwa anapeana katika kanisa, katika nyumba kwa chapter ya pili. Sio yule malaika alimletea kwa sura ya 10 na ngapi? 12. Akamwambia, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine. Wakasema mbele ya macho yao, labda watafahamu wajapokuwa ni nyumba iliyoasi. Wakasema ine, nawe utatoa vyombo vyako wakati wa mchana mbele ya macho yao, kana kwamba ni vyombo vya kuhamishwa, nawe mwenyewe utatoka wakati wa jioni mbele ya macho yao, kama watu watakavyo katika kuhamishwa. Toboa mahali ukuta mbele ya macho yao utoke. Je, huyu mstari wa sura ya pili na huyu mstari wa 12 malaika aliletea Ezekiel unauongelea kuhusu nini? Na Ezekiel aliambiwa atoke katika nyumba iliyofanya nini? Iliyoasi. Hilo ndilo la kwanza. Aya, la pili.
Tudili na kwanza, alafu tudili na pili, si ndio?
Oh, sawa.
Statement. Yes. Okay, kwa hivyo mimi tunaenda tu na chenye kimeandikwa. Manake si umetumia Biblia na pia hii ni Biblia, si ndio? Kwa hivyo tutajikita na kitu yenye tutapenda kufanya ni kuenda na utaratibu wenye Mungu ametupatia.
Kabisa.
Kwa sababu yule aliyeandika haya ndio huyo mwenye ameandika Ezekiel 12.
12.
Mwalimu huyu alisimamisha principle ama amesimamisha kanuni ambayo haifutiki katika Selected Messages book 1 page 57. Akasema time and place must be done what? Muda na mahali na muda lazima izingatiwe.
Kabisa.
Kwanza kabisa tunakubaliana hii tufanye hivyo because hata ile ya 12 tutafanya. Kwa hiyo tunakubaliana tumetumwa
Yes.
kwa nyumba ambayo imeasi.
Ongea.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi kwa kujibu ili tusijibishane, labda nakuuliza ndio uulize, nitazingatia hii kwanza na nifanye exactly vile Mungu amesema. Niende katika nyumba ambayo imeasi, niwaambie, ijapokuwa ni shingo ngumu imemwasi Mungu, lakini nikienda huko nitazingatia amri ya Mungu, maana yeye ndio ameniamrisha. Lakini hatimaye ukitoka hii page chapter 2 unaingia chapter 3, chapter 4, chapter 9 anatupatia chenye kitanifanyikia mimi. Anasema atatuma malaika wake wapite katikati ya mji, watanitia muhuri iwapo ninalia na kuomboleza kwa machukizo. Mlango wa rehema utafungwa kwa kanisa. Chapter 12 inakuja after door probation imefu. Sasa tunaenda, tunaondoka, na tutaondoka aje? Wakati ambao umeamriwa. Kanisa la raundi hii mlango wa rehema haujafungwa, na ndivyo Yesu alivyofanyia hata na mitume. Kwanza kabisa, hata baada ya yeye mwenyewe, nimeona hapa tuking'ang'ania katika nukuu zingine, Yesu ali withdraw. Lakini mbona kama ali withdraw, alituma wanafunzi wake baada ya yeye kuenda mbinguni, wakakaa pale 3.5 years, hawakuanzisha denomination nyingine yoyote. Kwa hivyo time and place ndio inatukanganya. Tumekimbia mbele ya muda badala ya kusubiri. Na tunapokimbia mbele ya muda, ni nani aliyetutuma tukimbie mbele ya Yesu? Tunaenda na wakati. Chapter 9 inatupatia mpaka muhuri, mlango wa rehema, Yerusalemu ifungiwe muhuri, tutiwe muhuri tunapolia na kuomboleza kwa machukizo yanayofanyika ndani ya kanisa. Hatimaye probation ikifungwa kwa kanisa, tutaenda for loud cry.
Haya, asante.
So 12 inakuja kwa wakati wake, wakati tumemaliza kazi. Vile mitume walipokaa ndani kwa 3.5 years hawakutoka hata baada ya Yesu kwenda. Umeelewa sasa?
Sawa.
So time and place ndio inatuchanganya.
Aha. Sasa kwa hivyo unasema kipindi hichi chetu
Bado
kwa chapter ya 12 hatujafika.
hatujafika.
Good. Kama vile umeelezea juma moja.
Hatujafika. Yes.
Si ndio?
Kabisa.
Katika kitabu cha Roho ya Unabii, si ndio?
Amen.
Ukaongelea kuhusu mahali, sijui ni Luka umesoma, bado siku ziko na siku 12. Si ndio umeelezea?
11.
Iko na masaa.
Masaa 12.
Wametumia masaa.
Masaa.
Ndio, masaa 12. Ukaenda kwa Vipindi vya kipindi cha mtu alienda kutafuta wafanyakazi, si ndio? Ndio. Akaanzia kwa alfajiri hadi akafika wa saa 11. Tuko pamoja? Je, mimi nauliza sasa. Tuko pamoja? Kipindi hicho mtajua kimefika lini? Cha sali moja ambayo imebaki. Tuko pamoja? Ndio hapo atamalizia akionyesha kwamba kipindi hicho ni cha sali moja, ni saa ngapi, ama ile juma moja ni lini exactly, ili tukifika katika huyo muda tujue kama tunaongojea ama tumeshafika katika hiyo wiki moja.
Swali nzuri sana kaka. Kwa hivyo tunakubaliana kwanza, kulingana na Biblia hatujaondoka nje ya utaratibu wa Mungu, because hakuna separation nyingine inayofundishwa yenye unajikita kwa vitabu vya roho nabii na usitumie Biblia. Separation iko hapa mara mbili. Okay, separation kwa mfano yenye tunasoma vile tumeelezewa na roho ya unabii, na kuna separation yenye imeelezewa pia na roho ya unabii ikitimiliza kile chenye kimeandikwa kwa Biblia. Kwa mfano, masehemu yenye sikuwa nimeguza ndani ya Matthew chapter 20 kuna historia ya kanisa vile movement zimekuwa zikiingia zikiondoka zikiondoka mpaka movement ya saa 11, saa 11. Na utagundua hapa, wacha niingie katika masaa yale matatu. Where is the three? Hawa Waisraeli, si unaona hawa ni Waisraeli, si ndio?
Yes.
Wa kimwili wakapewa ujumbe wao, wakatambulika kumbe Mungu amewapatia ujumbe wa hekalu ili wadhihirishe Injili kupitia kwa njia ya mifano. Haya, ikawa ukweli wao. Walipomwasi Mungu, Mungu akainua mitu, mambo haya ya hekalu yakaisha, wakaletewa ujumbe mwingine mpya na Yesu mwenyewe akiwa kiongozi. Unaelewa? Naam, huyu Yesu akawapatia ujumbe mpya kuhusiana na habari za Yesu, Matendo ya Mitume 4:23, na kufufua Yesu na Yesu aliyesulubishwa. Wao nao baada ya mitume kuenda, kanisa likaasi tena. Ujumbe mwingine ukakuja na nini? Na Miller na wenzake. Wakapewa 2300 days. Kwa hivyo kila kikundi kinajulikana na nini? Na ukweli, message. Alafu hawa walipoasi, denomination zote hizo statements zenye tumesomewa katika nini? Katika Great Controversy zenye tunatoka kusoma, the churches, the fallen churches zina comprise zote zilizoinuka kuanzia hapa mpaka wakati wa Miller. Presbyterian, Baptist Church, Methodist Church, all those they are called fallen churches. Ukiangalia katika muktadha. Now, wao walipokataa ujumbe zikawa ni fallen churches. Sisi Waadventista wakapewa the three angels ujumbe wa malaika watatu ambao kwetu sisi lazima tuuamini ili kwamba utakuwa tena ni mtihani kwa fallen churches. Pia wao watahubiriwa during the loud cry. Sasa watendakazi wa saa 11 hawa wa saa 11 pia wao wako na ujumbe wao. Unataka kujua ujumbe wao? Tutawajuaje kama tumeingia kanisa hili? Unaona hapa, hili kanisa Mungu alitaka kuita watendakazi wa saa 11 mwaka wa 1888, lakini kanisa likakataa ujumbe uliokuwa umeletwa Revelation 18 kupitia Jones na Waggoner. Hiyo roho akanyamazishwa. Mungu akasema huu ujumbe tena utakuja. Huu ujumbe utakapokuja ndio unaitwa kilio kikuu, loud cry ya kuita watu, ndio unatangaza Babiloni umeanguka. Basi ni sisi tuone ya kwamba ujumbe huu unakuja lini? Ujumbe huu unakuja saa 11. Unapokuja unatia watu wa Mungu muhuri kwanza, wanaolia, kwa sababu inaleta matengenezo, inaleta matengenezo kwa watu wa Mungu. Hatimaye watu wa Mungu wanatiwa muhuri, mlango wa rehema unafungwa kwa Seventh Day Adventist. Ujumbe huu sasa unasababisha ujumbe wa malaika watatu unaenda duniani kama loud cry, na ndio ujumbe ilikuja mnamo mwaka wa 1929, 1929. Ujumbe huu wacha nikupatie jina lake tu ili usichanganyikwe. Ndio hii hapa, ili mtu asichanganyike katika, because hilo ni swali very important. By the way, among the question yenye nimeona, ndugu, umeuliza swali la dhamana sana. Angalia hili. Where is it? Elijah. Ndio hii hapa, mimi nakujibu na nukuu. Unaona ujumbe huu, Mama White alisema, alituambia unaletwa hapa, Malaki 4 mstari wa 5, akasema Tazama, nitawaleteni Eliya nabii kabla haijaja siku kuu ya kuogofya ya Bwana. Kwa hiyo akatutajia Biblia, si nimesimamisha Biblia? Kuna nabii anakuja anaitwa Eliya, anakuja kabla ya siku kuu ya Bwana. Anakuja aje? Mama White akasema, ndio hii anasema. Mama White anaeleza hilo fungu. Page February, Review and Herald ya February 1889, 1889 ni miaka miwili tu.
1890.
1890, sorry. 1888 ujumbe ulikataliwa, kanisa likapewa miaka miwili likubali ujumbe wa Jones, ujumbe wa matengenezo, ama wakatae. Walipokataa, Mama White akaandika statement baada ya miaka miwili, akasema Wayahudi walijaribu kusimamisha utangazaji wa Injili wa neno lililokuwa limetabiriwa katika neno la Mungu, lakini unabii ni sharti utimie. Bwana anasema, tazama, nitamtumieni Eliya nabii kabla haijaja siku kuu ya Bwana. Na anasema aje? Mtu, unaamini hivyo? Mtu atakuja kwa nguvu na roho ya Eliya. Mtu huyu atakapokuja, watu watamwambia ni mwanaume, ati wewe hautafsiri, uko na juhudi sana, hautafsiri maandiko ipasavyo. Wacha tukuambie vile proper way, wacha tukuambie vile utatafsiri.
Tafsiri.
Na anasema let me teach you how to teach your message, let me tell you how to teach your message. So ujumbe huu ulikuja mnamo mwaka wa
Moja.
1929. Jina la ujumbe ndio hii, ujumbe wenyewe. Jina la ujumbe, because ameuliza swali lililo important na linajibiwa kulingana here hii. Yes, ujumbe wacha nikuonyesha hapa because hatufichani, imeandikwa. Ujumbe ndio huu, Mungu mwenyewe ndiye anasema. Anasema sauti ya Bwana inaulilia mji, sauti ya Bwana inalililia kanisa, na anasema na mtu mwenye hekima, si kila mtu atafanya namna gani? Ataliona jina la Mungu. Isikilizeni fimbo, ni kusikiliza fimbo na yeye aliyefanya namna gani? Aliyeiteua. Kwa hivyo kuanzia mnamo mwaka 1929 ujumbe huu ukakuja kwa kanisa, na ujumbe wenyewe ukiangalia ndio unaona sasa inafanya namna gani? Inaingia katika kanisa kwa wale wanaolilia maovu. Ujumbe wa kufanya matengenezo tunapokuwa ndani ya kanisa wote hao. Na anasema where is it the road itself? Ndio hii anasema kondoo wa Mungu sasa walishwe. Biblia inasema kondoo lisha watu wa Mungu na nini? Na fimbo. Na anasema kondoo wa Mungu kama walishwe kutoka wapi? Karmel, Bashan na Gilead. Sawa sawa na wakati wa nini? Vile tulivyotolewa Misri. So hii ndio ujumbe ulikuja na tuko katika hii kipindi. Inaitwa The Shepherd's Rod Message. Kuleta revival na reformation kwa kanisa la Mungu. Kwa hiyo tuko katika saa 11.
Sawa.
Ikimalizika tu hivi ni kuondoka. 144 wanakuwa wamepatikana, wanaenda kuhubiri, kuita watu kutoka kwa makanisa Jumapili.
Asante. Mimi sita, huyu muda unahitajika siku nyingine tena, kwa sababu ninapoangalia watu bado tu tumechoka, tumejifunza sana.
Ni kweli.
Lakini nikuulize, haya makosa ambayo amesoma kwa SDA, tumeona ya kwamba ni mitindo ililetwa katika kanisa. Tumeona ya kwamba wakaleta kitu kinaitwa Pathfinder, wakaleta kuwasha candles katika kanisa, wakaleta kitu kinaitwa General Conference, wakaweka president ambaye hakuna maandiko katika Biblia. Wakasema kuhusu kupitisha maiti kwenye madhabahu. Haya makosa unayakubali ama hauyakubali?
Okay, nitakujibu na all kidogo tu. Yes. Okay, jambo la kwanza sio hata peke yake. Kwani Mungu mimi ninakujibu na andiko. Acha tu nikujibu na ile andiko. Jambo la kwanza nilikuwa nimetaja hili fungu. Maasi hayana budi kuwepo, lakini ole ni kwake yule mtu aletaye jambo la kukua, especially kwa kanisa. Na Mungu alitabiri, hata hii nilidhani mtaisoma leo. Na hapo nilikuwa ni mamboja kidogo. Okay, lakini tuseme tu hapa Ndio Mama White alitabiri kabla hajafa, akasema mageuzi yatakayokuja kwa kanisa lake Mungu kabla, akasema alionyeshwa na mageuzi haya yatatoka ndani, mtu fulani kutoka kwa uongozi ataleta kubadilisha misingi, si ndio? Na akapeana haya mambo, mtaona alisema haya mambo. There are how many? 7, ni 9, sijui ni 10 reason. Akasema nimeziweka katika point form, let me say ndizo hizi. Akasema hii ndio mambo yenye yataingia na mfumo mpya katika kanisa. Akasema ukweli utakanyagiwa chini, point number 1. Ibada yetu itabadilishwa, fundamentals, misingi itabadilishwa, organization mpya itawekwa, vitabu vipya vyenye unaona wainjilisti wanauza ndani ya ABC, ndani ya kanisa vitakuwepo. Akasema hii mambo mwalimu ametaja, mambo ya kuenda kwa theology ati ndio ukuwe mchungaji, system hii itawekwa. Point 6, WATUMISHI hawa wa Mungu, hawa majesuit hawa watakuwa katika miji mikubwa mikubwa. Alafu namba 8, Sabato itakanyagiwa chini, watu watakuwa wakipika, wakioga, wakivaa nguo za kawaida kawaida siku ya Sabato. Hii vitu zote utaziona. Haya, namba 9, nothing, hakuna chochote kitakacho simama juu ya hiyo movement. Na akasema the leaders, hawa viongozi watafundisha tu bora uamini, yani virtue is better than vice, bora tu uamini. Lakini Mama White aliposema hivi, alisema tutoke, angalia, akatupatia suluhu, akasema we have the truth, tuna ukweli ambayo haitaturuhusu tufanye namna gani, to compromise. Hii ni paragraph 5. Na akasema oh, 205.
205, paragraph
Na akasema tufanye aje? Kabla hajatuma hizi vitu kwa kanisa, mtumishi alikaa akahuzunika, nitatuma ama nisitume? Lakini Mungu akamwambia kwamba ni lazima kwa uweza, kwa neema yake Mwenyezi Mungu tukabiliane, tupatane. Inaitwaje meeting kwa Kirwanda, sijui mnaita kukutana humundu humundu, yani unakutana na hiyo kitu ana kwa ana, yani hii kitu maasi haya hautoroki. Mwalimu, nataka nikuulize swali. Ukiona, mimi sioni mpira, lakini ukiona wewe ni timu ya Arsenal na mimi ni wa Manchester United, mimi mchezaji wa Manchester United, ninapokaribia kwa lango lako na wewe ni goalkeeper na wewe ni defender, nikikuja na mpira nataka kufunga, unafanyaje? Unatoroka kwa goli uniache nifunge? Ama unakaa na mimi kupambana hiyo mabao isiingie? Sasa nasema we must meet all the errors. Aje akaonyeshwa vision, ndio hiyo akaonyeshwa, wenye mwende msome, akaonyeshwa maono ya kwamba alionyeshwa chombo, kanisa la Mungu likiwa namna gani kwa bahari, na akaambiwa meet it, usikimbie, unatorokea wapi? Akasema ukuta, lakini ilipokutana kukatokezea na sheki. Hakuna hata mshiriki mmoja aliye mwaminifu ndani ya kanisa aliyepotea. Lakini kanisa lilionekana namna gani? Limepata majeraha, likaanza kulimp, likachechemea mpaka kwenye ufuo. Haleluya! This is the way. Ndio ukaona akaambiwa kwamba well, nilijua ni nini hii nimeonyeshwa na orders, amri ya Mungu aliye mbinguni, kutana na hayo maasi, usitoroke. The time, muda umefika kwetu tuchukue msimamo, tujulikane tunasimamia nini. We must without delay tusikilize command, amri ya Mungu ya kwamba amri inasema aje? Amri inasema, oh yes, amri inasema meet it. Na akasema hapa, angalia hii slip, anasema writing, akaamka usiku na mchana akiandika hivi. Hakuwa anakaa vile sisi tunakaa hivi, tunataka kuenda nyumbani, usiku wote, late and early. Na anasema akiandika, akiandaa kanisa kwa matukio ya uasi wenye uliingia ulikuwa ingie. Na anasema errors which were coming where? Na mbona hakutoroka? Na akasema I have been hoping it would be a thorough reformation. Kwa hivyo akaitisha kitu kinaitwa kutengeneza. Ndio niliwauliza, misingi ikiharibika utoroke ama ubaki ndani? Akasema tukue wa kutengeneza, matengenezo by the power of the Holy Spirit. Tutasimama sema imeandikwa. Kuna watu wanaogopa kwenda kanisani kupiga magoti.